Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya msimu wa pili simulizi inayokwenda kwa jina la EX NAMBA 19. Kwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Kegan alikuwa amerudi nyumbani kwake. Alipofika mlangoni akaswipe kwenye kitufe cha umeme kilichokuwa kinang'aa kwa rangi ya kijani, mlango ukatoa mlio wa click kisha ukafunguka. Akaingia ndani. Harufu ya ndani kwake ikampokea ile ya vitabu vya zamani vilivyokuwa vipo kwenye shubaka, kahawa iliyobaki kwenye kikombe asubuhi na hewa baridi iliyokuwa imehifadhiwa na kiyoyozi ikampokea kama rafiki wa muda mrefu. Bila kusita alielekea moja kwa moja sebuleni. Akiwa anavua tai yake taratibu, macho yake yalikutana na kitu kilichomfanyia asimame. Picha ndogo ya familia ilikuwa imesimama mezani, lakini moja ilimvutia zaidi ni picha aliyokuwa amepiga na Brigitte miaka mitatu iliyopita. Alisogea karibu akainua ile frame. Macho yake yalidumu kwenye sura ya Brigitte, tabasamu lake dogo na macho kuonesha urembo wa mwanamke huyo. Akasikia kwa ukaribu kabisa kama sauti yake ilikuwa inamnong'oneza, nataka kujiunga na upande wa haki. Maneno yalimpiga moja kwa moja rohoni mwake, akahisi mashavu yake yanamlegea. Pumzi ikawa nzito. Kuna kitu fulani ndani yake kilikuwa kinamfinya, mchanganyiko wa huzuni na kumbukumbu za nyakati ambazo binadamu hatuna uwezo wa kuzirudisha. Brigitte alikuwa ni zaidi ya rafiki kwenye maisha yake. Pia alikuwa ishara ya mtu asiyekuwa na hatia aliyetamani mwanga wa kweli. Taratibu akarudisha frame mezani, mikono yake ikitetemeka kidogo kana kwamba hakutaka kuiachia. Alipoachia macho yake akaendelea kubaki hapo kwa sekunde kadhaa kana kwamba bado alikuwa akijadiliana na picha isiyokuwa na uhai. Sebuleni palikuwa na kimya kizito sana, sauti pekee ikiwa ni ya saa ndogo ambayo ilikuwa inatoa sauti ya sekunde moja baada ya nyingine, ikionyesha kama muda usimame, japo moyo wa Kegan ulikuwa umebaki pale pale kwenye picha. Moyo kwenye kumbukumbu ya Brigitte na ahadi zake. Alishusha pumzi kisha akavua tai na kuitupa kwenye sofa. Akasogea tu acha taratibu, akafungua jokofu na kuchukua chupa ya kinywaji alichozani kwamba kingetuliza mawazo yake yaliyokuwa yakimchafuka kama bahari yenye dhoruba. Mkono wake ukafungua ile chupa kwa mazoea, akainua macho kutazama mbele, akapaka medua kabla hatajashusha pumzi baada ya kushtushwa na alichokuwa amekiona mbele yake. Alimwona mtu akiwa amesimama pale ameegemea ukuta wa sebuleni kana kwamba ni mwenyeji wa nyumba hiyo. Ilikuwaje, ikawaje, alikuwa ni nani na alitokea wapi na alikuwa anataka nini nyumbani kwa Kegan? Basi katika sehemu ya 11 utajua. Joji Daktari kwenye kalamu, director Owen kwenye mic, na hii ni Simulizi Mix. Tunaendelea na sehemu yetu ya 11. Anasema kwamba moyo wake ulipiga kwa kasi, akasogea nyuma hatua mbili kwa mshangao, lakini mwili wake ukajigonga kwenye kifua cha mtu mwingine ambaye alikuwa yuko kimya nyuma yake. Chupa pombe ikateleza mkononi mwake ikagonga sakafu na kusambaratika kwa mlio mkali uliokuwa umekatisha ukimya wa nyumba hiyo. Harufu kali ya pombe ikichanganyika haraka haraka na hewa ya humo ndani. Kabla hata hajapata nafasi ya kuelewa, upande wa jikoni akatokea mtu wa tatu. Kivuli chake kilijichora kupitia mwanga hafifu wa sebuleni. Kwa kasi ya afisa aliyepitia miaka ya mafunzo, akajirusha kusogea mezani, akainamisha mkono chini ya meza ambapo mara nyingi alikuwa anahifadhi bastola yake ya dharura, lakini pale alipokuwa ameweka hapakuwa na kitu. Kiganja chake kikakutana na hewa tupu, jasho jepesi likamchulizika shingoni na tumaini likayeyuka haraka sana kama moshi. Polepole aligeuka na kumtazama mtu ambaye alikuwa amemgonga kifua kwa nyuma. Macho yake yalikutana na uso uliompa mshangao mzito kuliko hofu aliyokuwa nayo. Alikosa pumzi kwa sekunde chache, maana uso haukuwa mwingine bali ni Edwin Kekai. Kegan alifumbua mdomo wake, lakini kabla sauti haijatoka, sauti ya mtu akijikoza kutokea upande wa jikoni ikasikika. Nguvu zikawa zimemponyoka taratibu, mwili wake ukahisi uzito usioelezeka, lakini alijikaza kwa nidhamu ya askari aliyefunzwa kutokata tamaa hata dakika ya mwisho. Pumzi yake ikawa nzito, kifua kikabana kwa hofu iliyojificha nyuma ya macho yake. Sauti ile ya mtu ikajikoza ikarudi tena, sasa si kama kelele za mwanzo. Mwanaume huyo akasogea mbele yake akijiamini mno. Nyuma yake walijitokeza watu wawili waliokuwa wamevaa suti nyeusi na mmoja kwa moja walimtazama Kegan. Mwanaume huyo aliposimama sawa sawa na mbele ya Kegan, alinyanyua mkono wake wa kulia kwa ustadi wa kuashiria mazoea ya muda mrefu. Akaanza kuvua glavu nyeusi iliyokuwa imefunika kiganja chake. Kitendo hicho alikifanya taratibu sana, kana kwamba kila sekunde ilikuwa na sehemu ya maigizo yaliyopangwa kumtesa kiakili mpinzani wake. Kegan alipoona alama ya pekee iliyochorwa kwenye kiganja cha mwanaume huyo, moyo wake ukapiga kwa nguvu. Hakukuwa na haja ya mtu kumtambulisha alikuwa ni nani amesimama mbele yake. Watu wote waishio kwenye anga la wababe wa nchi ya Tanzgal wanaijua alama hiyo vizuri sana. Alifahamu pasipo shaka mtu huyo si mwingine bali ni Mr. Long. Kwa sekunde chache hofu ilimtawala kuliko hata mara zote alizonyesha bastola. Kila kitu ndani yake kilimwambia akimbie, lakini akili yake Ikajua hakuna mahali pa kukimbilia. Alibaki pale alipokuwa akijua ni hatari, amekutana uso kwa uso na mtu ambaye jina lake pekee linatosha kabisa kutikisa taifa lao. Kegani akabaki amesimama kwa sekunde chache akiwatupia macho kwa zamu wale waliomzunguka. Ni sura mbili pekee zilizokuwa wazi, Mr. Long na Edwin Kikai. Wengine walivaa barakoa na kofia, macho yao yakiwa ndani ya miwani ya rangi nyeusi. Kaa chini tuzungumze Kegani. Sauti ya Mr. Long ikavunja ukimya. Hakukuwa na haja ya kurudia. Miguu ya Kegani ikasogea yenyewe ikampeleka moja kwa moja kwenye sofa kubwa lilokuwa limekaa katikati ya sebule. Alipokuwa ameketi, mapigo ya moyo wake yalimwenda kasi kiasi cha kusikika kichwani mwake. Mr. Long aligeuka na kumpongea mkono Beni Matongo ambaye tangu mwanzo alikuwa kimya kana kwamba hakuwa sehemu ya tukio hilo. Bila swali wala shaka, Beni Matongo akavuta kishikwambi chake taratibu, akabonyeza mara chache kisha akasogea karibu na Kegani. Kwenye skrini ya kishikwambi hicho picha moja ikajitokeza kwa uwazi. Jengo refu na la kisasa lilokuwa limejengwa kwa vioo na chuma. Juu lilikuwa limeandikwa majina makubwa LL Science DP HQ. Kegani akatazama picha hiyo kwa dakika nzima, kimya chake kikiwa kimejaa mawazo mazito. Macho yake akatembea kwenye kila kona ya picha hiyo kutafuta siri. Hakuelewa mantiki ya kitu alichokuwa ameonyeshwa. Hatimaye akageuza shingo yake polepole akamtazama Mr. Long ambaye na yeye hakupepesa macho, walikuwa wanatazamana. Unataka nini kutoka kwangu? Kegani akauliza, sauti yake ikiwa imara nje lakini ndani ya roho yake ilikuwa inaogopa sana. Mr. Long akasogea taratibu akamwangalia Kegani kwa macho ambayo hakuonesha hisia yoyote ile, si hasira, si furaha, si huruma. Nataka kujua ni wapi kituo hiki kilipo. Mr. Long aliongea kwa kitizama dirishani. Kegani alinyosha mkono wake kujipinda na kisha mikono yake ikashikana taratibu mapajani kana kwamba alikuwa anataka kuzuia mitikisiko ya vidole vyake isionekane. Macho yake yalitazama chini yakakodolea sakafu ya marumaru iliyokuwa inameremeta kwa mwanga wa taa iliyo darini. Sekunde kadhaa zilisonga kwa ukimya mzito. Mr. Long na vijana wake walikuwa wakisubiri jibu kutoka kwa Kegani. Taratibu akainua kichwa chake, uso wake ukionekana kama mtu aliyebeba swali zito lisilokuwa na majibu mepesi. Akamkazia macho Mr. Long ambaye alikuwa ametulia akitazama nje kupitia dirisha kubwa la sebule hiyo. Itakuwaje nikikwambia kwamba sijui chochote kile kuhusu hicho kitu hicho? Jibu la Kegani likamfanya Edwin Kikai kucheka kwa dhihaka ndogo hivi, lakini akanyamaza mara moja baada ya macho ya Mr. Long kumtizama kwa ukali. Mr. Long alishapumzikisha, akavuta glavu yake ya pili taratibu kutoka kwenye mkono wa kushoto. Kegani, tumekuja kwako kwa sababu tunajua na tuna uhakika kabisa kwamba unajua kilipo kitu hiki. Mtu mwingine anaweza kusema hajui, lakini wewe unajua kilipo kitu hicho na ndio maana tumekuja hapa. Mr. Long alimjibu Kegani ambaye alionekana kutaka kuleta ujanja ujanja. Kegani akabaki kimya. Hewa nzima ya sebuleni ikawa nzito zaidi ya pua yake. Mr. Long na vijana wake walibaki wakiwa wanamtazama afisa huyo wa NIS. Alitaka kusema ni wapi kilipo kituo hicho ambacho kinahisiwa kutengeneza watu wenye nguvu zisizokuwa za kawaida. Je, Kegani atatoa siri hiyo au atafanya kitu cha tofauti? Usiwe na wasiwasi msikilizaji, swali limekuja wakati ndo kwanza tunaianza sehemu ya 11 ya msimu wa pili ya simulizi yetu. Kwa hiyo majibu tutayapata papa hapa kabla ya sehemu hii ya 11 kuisha. Kegani aliinamisha kichwa kwa sekunde kadhaa kana kwamba alikuwa akihesabu vitu vya kwa vidole vyake. Watu waliomzunguka waliishi mbali sana na utani kazini. Walichotaka ilikuwa ni jibu la wapi kilipo kituo hicho. Alishusha pumzi ndefu kisha akamgeukia tena Mr. Long. Niambie kwanza, umempeleka wapi DGIS? Kegani aliuliza swali hilo makusudi kabisa ili kusogeza muda mbele. Mr. Long hakuharakisha kujibu, aliweka mikono yake yote miwili kwenye magoti kisha akavua miwani yake ya macho. Sio sisi tuliomchukua Kanali Mboga, watu waliomchukua hawana uhusiano wote na upande wangu. Na sio kweli, niwe. Yaani kweli ninachokwambia, watu waliomchukua siwafahamu na sijui kwa nini wamemchukua. Lakini tukio la kutekwa kwake unalijua. Mimi najua mpaka kinachoendelea Ikulu itakuwa kilichotokea barabarani. Kauli hiyo ikamfanya Kegani kubaki njia panda. Tangu alipoondoka kwenye eneo la tukio aliamini kabisa Mr. Long ndiye alikuwa amehusika kumteka Kanali Mboga. Sasa taarifa hii inamvuruga zaidi. Ikamuingiza kwenye dimbwi la maswali mapya yasiyokuwa na majibu. Mr. Long alisimama, akavua koti lake na kushika mkononi kisha akamtazama moja kwa moja usoni Kegani. Usipoteze muda wetu, tuambie kilipo hicho kituo. Mr. Long aliongea sauti ikiwa imebadilika na Kegani alielewa hivi sasa mtu huyo hakuwa kwenye nafasi ya kuletewa mzaha. Kituo kipo ndani ya msitu wa Kilindo. Kegani akatoa jibu ambalo lilikuwa limewafanya wote kushtuka. Taswira ya mara ya mwisho alipokuwa ndani ya msitu iliwajia vichwani mwao. Msitu wa Kilindo ni mzito kama ilivyo msitu wa Tavasa.
Ila uzito wa msitu wa Kilindo ni kwamba ndani yake ulikuwa unakaliwa na jamii ya watu ambao wanaaminika kuwa na nguvu za giza zilizopitiliza. Idadi kamili ya watu ambao wamepotea ndani ya msitu wa Kilindo haijulikani, ila watu wengi sana waliojaribu kuingia ndani ya msitu huo walipoteza maisha. Ukimya ulikatiza ndani ya sebule hiyo wakati Mr. Long na vijana wake wakiwaza kitu cha kusema. Taarifa za ilipo kambi zilikuwa ni kama zimewamwagia maji ya baridi. Walibaki wakitetemeka ndani ya mioyo yao. Ni namna gani tunaweza kufika kwenye hicho kituo? Mr. Long aliuliza swali na kumkazia macho yake Kegani. Sijui namna gani mnaweza kufika kituo hicho kilipo, kama ambavyo taasisi za ulinzi na usalama zimeshindwa kuipata kambi ya ukimya wa haki, ndivyo hivyo hivyo sio rahisi kuingia kwenye msitu wa Kilindo na kufika kilipo kituo hicho na kutoka. Bila mwenyeji hakuna anayeweza kufika. Kama mtaenda kujaribu kufika mnaweza kupotea na ikawachukua mwaka mzima kupata njia kutoka ndani ya msitu huo. Kegani aliongea maneno ya vitisho, maneno ambayo yalizidisha ukimya ndani ya sebule hiyo, na hadi Mr. Long mwenyewe alihisi hilo jambo sio jepesi kwao. Kegani, sisi tutaenda kwenye msitu huo na tutakipata hicho kituo. Asante sana kwa jibu lako. Najua hutojutia kutuambia hii siri. Mr. Long aliongea kwa kujiamini huku akipiga hatua kusogea tena dirishani, lakini ghafla aligeuka na kupiga hatua ndefu kutoka kwenye nyumba hiyo. Waikia na Madelina walikuwa kwa nyuma yake, kisha vijana wengine wawili waliosimama kana kwamba ni mlingoti wa chuma walifuata nyuma ya walinzi hao hatari. Miguu yao ikapiga hatua ndefu kuelekea mlangoni, na baada ya sekunde chache mlango mkubwa wa nyumba hiyo ukafungwa kwa mlio wa kishindo cha kusukuma kwa nguvu. Sebule ikabaki kimya. Kegani akabaki amekaa kwenye sofa sekunde kadhaa baada ya mlango kufungwa. Moyo wake ulikuwa ukidunda kifuani kana kwamba alikuwa anataka kutoka nje. Akashusha pumzi ndefu, pumzi ilikuwa imetoka kwa nguvu ikasafisha kifua chake kilichokuwa kimebanwa na mzigo mzito sana na mambo yaliyokuwa yamepita mazungumzo. Bila kuangalia tena nyuma, akasimama taratibu na kuelekea moja kwa moja bafuni kuoga. Ndani ya bafu sauti ya maji ikawa ni kama mziki wa kupunguza msongo wa mawazo, yakitiririka juu ya mwili wake wenye misuli iliyokuwa imechoka kwa mawazo kuliko mapambano. Mikono yake miwili ikishikilia kuta za bafu, akainamisha kichwa chini huku maji yakitiririka usoni. Bado alikuwa haamini kama amekutana na Mr. Long, mtu huyo ameondoka kamwacha akiwa mzima. Baada ya dakika chache akatoka nje akiwa anafuta mwili wake kwa taulo jeupe, kisha akavaa suti ya kijivu iliyokuwa imekaa sawa sawa kwenye mwili wake. Alijitazama kwenye kioo kilicho ukutani, macho yake akatazama taswira yake mwenyewe kana kwamba alikuwa akimuuliza mtu mwingine maswali ambayo hakujua majibu yake. Bila kupoteza muda zaidi, Kegan akachukua koti lake na kuchomeka bastola mpya kiunoni. Hatua zake za taratibu zilimtoa chumbani, akapita sebuleni na hatimaye alikuwa yuko nje ya nyumba yake. Alifunga mlango wa nyumba yake kwa kadi maalum. Alitembea kuelekea ilipo lifti, akaingia na lifti hiyo ikamshusha mpaka chini kabisa kwenye eneo la maegesho. Giza la usiku likamkaribisha nje ya jengo, upepo mdogo ukitikisa tai yake mpya. Akaingia kwenye gari lake, akawasha gari na kuondoka. Hakuna ambaye alikuwa akijua ni wapi anaelekea, lakini yeye alijua fika ni mahali sahihi pa kuanzia baada ya kuonana na Mr. Long. Basi bwana, ndani ya chumba cha kifahari cha Ikulu, pazia ndefu lililokuwa limepinda kwa upepo wa kiyoyozi zilikuwa zinatikisika kwa utulivu sana. Harufu ya maua safi yaliyokuwa yamewekwa kwenye veso la dhahabu ilijaa hewani, ikichanganyika na ukimya mzito ndani ya chumba hicho. Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo alikuwa amesimama katikati ya chumba hicho, gauni jeupe likiwa limemwagika mpaka kwenye nyayo zake. Gauni zuri lilivutia kulitazama kutokana na mwanga wa taa za kifahari, kana kwamba lilikuwa limetengenezwa kwa wingu jeupe. Sebastian Manumbela aliingia taratibu, macho yake akimtazama rais kwa muda mrefu, kana kwamba alikuwa anapima iwapo tukio hilo lilikuwa kweli au ilikuwa ni ndoto iliyochelewa kutimia. Ni muda mrefu sana Sara. Mwalimu huyo alizungumza kwa sauti ya chini ikiwa kama salamu baada ya wawili hao kutokuonana kwa muda mrefu. Sema, nadhani ulishaambiwa kile ambacho nataka ukifanya hapa ndani. Rais hakuitikia salamu ya mwanaume huyo zaidi, akauliza swali huku akidondosha gauni lake ambalo lilikuwa ni nguo pekee mwilini mwake. Sebastian Manumbela macho yake hakuamini alichokiona. Rais alikuwa na ngozi laini na ilikuwa inavutia macho kutizama. Hii ni kutokana na kutumia mafuta ya gharama kubwa yanayotunza ngozi ya mwanamke huyo kwa ubora wa hali ya juu sana. Rais alizunguka akiwa mtupu, kitendo ambacho kilimchanganya zaidi mwalimu huyo. Kwa kasi ya ajabu, tamaa ya mwili ilimbeba na kumsaulisha kwamba alikuwa iko Ikulu na hicho kilichopo mbele yake alikubali kukifanya kishingo upande. Alivua koti la suti akatupa chini haraka haraka, akavua viatu huku akiwa anafungua vishikizo vya shati. Na dakika moja tu tayari alikuwa yupo kifua wazi, ni suruali na nguo ya ndani tu vilikuwa vimebaki katika mwili wake.
Dr. Mariam Msemembo alikuwa ni kama ana dawa za kumvutia mwanaume. Anapobaki kama alivyozaliwa ni ngumu mwanaume kukataa mchezo. Alitangulia kupanda kitandani, alibinuka na kuacha kalio lake juu akilitikisa kwa manjonjo. Kitendo hicho kikazidi kumpoteza mwalimu wa watu ambaye alisahau kabisa kama siku moja iliyopita alikuwa analia kuomba achiwe huru asifanyiwe kitendo hicho na kukiita ni cha kikatili. Mwalimu alisogea kitandani na jambo la kwanza kabisa kufanya ilikuwa ni kubusubusu makalio ya mwanamke huyo. Huo ndio ulikuwa ni wazimu mkubwa wa rais huyo. Yaani hapo ndipo shetani wake wa raha alipo. Anahama sayari midomo ya mwanaume ilipokuwa na mbusu kalio lake. Sebastian Manumbela alithibitisha ule msemo wa kuwa mpofuka uzeeni hapotei njia. Licha ya kuwa hakulipiga kabisa kwa muda mrefu gitaa hilo, lakini bado mikono yake ilikuwa inakumbuka ubora wa nyuzi zake. Alipapasa taratibu huku akimbusubusu mgongoni mwanaume. Mwanaume alipanda na mwili wa mama huyo huku akiachia pumzi yake ya moto kwa mbali. Vitu hivi rais hakuvipata kwa wiki mbili ambazo kwake ni muda mrefu sana. Shamba lake halikuchelewa kuloa na kufanya mwili wake kuwa na joto la juu sana. Alipoona mlimaji anachelewa, aliingiza mkono kwenye suruali ya mwanaume huyo na viganja vyake laini vilikutana na Abdalla kichwa wazi akiwa na njaa kweli kweli. Mishipa ilimsimama na muda wote ule alikuwa anataka kula tu ili kuwa sawa. Mwalimu baada ya muhogo wake kushikwa akapunguza kasi ya mashambulizi. Rais akalegea mpaka macho. Njia pekee ya kumuongezea nguvu ilikuwa ni kumchapa na kifimbo cheza. Sebene lilianza kurukwa kwenye msiba wa mende. Aya bana we. Walinzi waliokuwa hapo kwenye korido la nje walianza kusikia sauti za kiongozi akilia kwa mahaba baada ya kifo cha mende. Dakika 10 tu za kuichapa kiufundi ilimfanya rais aiokote bao la kwanza nyavuni. Dakika 20 za mchezo ubao ukasoma 1-1 baada ya juhudi kubwa za rais kukuna nazi kwenye kibao cha mbuzi. Namna ushirikiano ulivyokuwa kati ya wawili hao usingeamini kama mmoja alikuwa amelazimishwa eti. Ilikuwa ni kama show ya mume aliyetoka jela na mke ambaye alimtunzia. Hakuna aliyepoteza muda kupiga pasi zisizokuwa na msingi. Kila timu ilikuwa inashambulia kwa kasi mno. Baada ya masaa mawili ya mihemuko na mapambano ya miili juu ya kitanda kikubwa cha kifahari, ukimya mzito ulishika nafasi. Ni mapazia tu yalikuwa yamecheza kwa upepo wa kiyoyozi, zikipepea taratibu kana kwamba zilikuwa na mashahidi wa siri nzito iliyotokea pale. Kila mmoja aligeuka upande wake, pumzi zao zikitulia polepole kama wanajeshi waliomaliza kujibu shambulizi la kushtukiza. Sebastian Manumbela aligeuka taratibu, macho yake akimkodolea rais kwa mashaka yaliyokuwa yamejificha ndani yake. Kwa sauti ya chini lakini yenye uzito aliuliza, "Mheshimiwa, kazi yangu imekuishia hapa?" Rais Dr. Mariam Msemembo alinyanyuka taratibu kitandani, uso wake ukiwa hauna chembe ya hisia za furaha baada ya kile kilichotokea kitandani. Bila kugeuza macho yake kumtazama mwanaume huyo ambaye alimpa raha muda mchache uliopita, alijibu, "Sebastian, bado hujamaliza, unatakiwa kufanya hivi kwa siku 3 kwa kiwango hiki hiki. Baada ya hapo ndio kazi yako itakuwa imekamilika. Nitakuwa sina cha kukudai hapa duniani, maana unajua kunigusa kwenye maeneo yangu." Jibu hilo lilimchoma moyoni Mwalimu Sebastian Manumbela. Wakati huu sasa ameshamwaga, ndio akili zake zimerudi na yupo timamu kutambua walifanya kama wapenzi, ila hapakuwa na mapenzi kati yao. Akabaki akimtizama rais bila kusema chochote. Kile moyo wake ulimuuma kuona anakuwa miongoni mwa wale walioonja chungu ya matumizi mabovu ya madaraka ya rais huyo. Rais aliokota gauni lake lililokuwa limetupwa chini, akalivaa kama malikia kwenye mabega yake, kisha akatoka chumbani bila hata kugeuka nyuma wala kumtizama tena usoni Mwalimu Sebastian Manumbela. Mwalimu akabaki peke yake, kitanda kikubwa sasa kikiwa kiko baridi na mashuka yaliyokuwa ameloa kutokana na alivyomwaga pamoja. Akavuta pumzi ndefu, macho yake akitazama juu ya dari kana kwamba alikuwa anatafuta majibu yaliyo mbali na hapo alipo. Kumbukumbu za wanafunzi wake zikamjia, vicheko vya darasani, maswali ya utani na furaha ya kuwafundisha kwa moyo wote. Macho yake akajaa ukungu, machozi yakatiririka kwenye mashavu yake. Mungu wangu, ikiwa hili ni jaribu, basi naomba unitoe hapa nikiwa mzima. Bado natamani kurudi kwenye furaha ya kweli, natamani kurudi sehemu ambayo inanifanya nipaone duniani ni sehemu nzuri ya kuishi. Mwalimu huyo aliongea na nafsi yake wakati akiwa anatazama dari la chumba hicho. Baada ya zaidi ya saa zima la kupotelea katika tafakuri, akaamua kuinuka kitandani. Nyayo zake zikatua taratibu sakafuni, akaingia bafuni, akafunga bomba la maji moto, maji yakatiririka na kumpunguzia mzigo mzito wa mawazo aliyokuwa nao baada ya hiyo mechi. Umeona bana. Kanali Mboga upande mwingine alishtuka kutoka kwenye usingizi mzito, akajikuta amelala juu ya sakafu yenye baridi kali sana.
Harufu kali ya unyevunyevu changanya na harufu ya kitu na mabaki ya kitu kisichojulikana ilikuwa imejaa puani mwake na kumfanya apumue kwa taabu kana kwamba hewa yenyewe ilikuwa sumu. Kwa tahadhari alinyanyuka taratibu, mikono yake ikitetemeka na moyo wake ukidunda mbio mbio. Giza nene lilikuwa limetanda kila kona, giza zito lisilokuwa na upenyo wa matumaini. Taratibu macho yake alianza kuzoea giza hilo na hapo akaweza kuona mazingira ya chumba hicho. Kwenye kona moja ya chumba hicho kulikuwa kuna mrundikano wa vitu ambavyo hakuamini kama macho yake yanaona sawa sawa. Alipokazia macho zaidi, mwili wake wote ulimsimuka, miguu ikapooza kwa hofu. Yalikuwa ni mafuvu ya binadamu makubwa na madogo, mengine yakiwa na meno yaliyokuwa na tabasamu na kutisha kuliko, mengine yakiwa yamepasuka kana kwamba yalikuwa yamepigwa na nyundo. Kwa sekunde chache alihisi dunia ikizunguka kichwani mwake. Alishindwa kabisa kuendelea kusimama kutokana na miguu yake kutetemeka sana. Niko wapi hapa? Nini kinatokea? Nani amenileta sehemu hii hapa ya kuzimu? Alijiuliza maswali haraka haraka, macho yakizunguka kila kona kana kwamba alikuwa akitafuta kitu kingine anachoweza kuona. Kabla hata hajapata jibu, ghafla mlango mzito wa chuma uliokuwa mbele yake ukalia kwa mlio wa kuchoka kwake. Mlango ukafunguka taratibu na mwangaza hafifu ukapenya ndani ya giza lile, ukitengeneza mstari mwembamba wa nuru. Pamoja na mwanga huo, kivuli kirefu cha mtu kikasogea ndani kikiwa kimesimama mlangoni. Mapigo ya moyo wa Kanali Mboga yaliongezeka mara mbili. Jasho jembamba likaanza kumtilika uso, japokuwa chumba kilikuwa baridi kupita maelezo. Kanali Mboga alirudi nyuma kwa haraka, mikono yake ilipanda juu kiaina. Akajaribu kujiweka tayari kujilinda, lakini hata ye mwenyewe alijua kwamba ulikuwa ni mkao wa mtu aliyejaa uoga kuliko uthubutu. Mtetemeko wa vidole vyake ulifichua hofu ya ndani yake ambayo hakuweza kuizuia tena. Mtu aliyeingia hakusema lolote, badala yake aligeuka taratibu na kusogea kwenye ukuta wa upande wa kulia, akabonyeza switch. Mara moja taa kali iliwaka funika chumba kizima kwa mwanga mkali. Mwanga ule ukamchoma macho Kanali Mboga ambaye alikuwa amezama gizani kwa muda mrefu. Macho yake yalijikunja akifinya kupezea kwa maumivu kana kwamba mishale ya mwanga ilikuwa ikimpiga moja kwa moja kwenye mishipa ya fahamu. Dakika moja nzima ikapita akiwa amejifunika uso wake kwa viganja. Alijaribu kuzoea mwanga huo. Taratibu akashusha mikono yake. Alipofumbua macho na kuelekeza kwa yule mtu aliyesimama mbele yake, alihisi anachokiona mbele yake sio sahihi. Hakuwa anaamini macho yake. Moyo wake ulimnongoneza kwamba labda ile ilikuwa ni ndoto. Kwa ndani akajifariji sasa kuwa wakati wowote ule ataamka na kuacha kuota ndoto hiyo ya kutisha na kuogopesha. Lakini hiyo haikuwa ndoto, kwani mtu yule hakupotea wala hakutoweka kama kivuli cha usingizini. Alikuwa amesimama pale pale. Kanali Mboga alitambua kwa mara ya kwanza anaishiwa nguvu, si kwa sababu ya baridi kali ndani ya chumba hicho, bali kwa sababu ya sura aliyoiona mbele yake. Je, nani aliyemteka DGIS na kumleta kwenye chumba hicho? Kanali Mboga alihisi miguu yake ikitetemeka, jasho jembamba likiendelea kutiririka mgongoni mwake licha ya chumba kile kuwa na baridi. Alijaribu kujipa ujasiri, akavuta pumzi ndefu kwa akijaribu kusogea hatua moja mbele, lakini mtu yule aliinua mkono wake na kumzuia asisogee. Usisogee. Kanali Mboga alimeza mate kwa shida, ulimi wake ukawa mzito mdomoni. Akajikuta akiwa anatamka kwa kigugumizi kila alipotaka kuongea. Hii inaonyesha ni hii ninayoiona sasa hivi ni kweli au not? Kanali Mboga aliuliza kwa anamtizama usoni mtu ambaye hakujibu chochote, kila akaendelea kumtizama kimya kimya. Alisogea mbele hatua moja huku akitazama kilichokuwa kipo nyuma ya Kanali Mboga. Geuka, tazama nyuma yako. Sauti nzito ya mtu huyo ilimwambia. Kwa sekunde kadhaa Kanali Mboga alisita, akahisi mgongo wake unagoma kabisa yeye kugeuka. Mwisho aligeuka akigeuza shingo yake taratibu na macho yake akatua juu ya kilichokuwa kipo kwenye kona hiyo. Kila fuvu lilikuwa linaonekana kumtizama yeye. Alizidi kuogopa Kanali Mboga. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanazidi kumwenda kasi sana. Akahisi kabisa kwamba yeye kuwa ndani ya chumba hicho sio kwa bahati mbaya. Mafuvu haya mmeyatoa wapi? Kanali Mboga aliuliza kwa sauti ya kujiamini kidogo. Mtu huyo akanyanyua mkono wake taratibu akaonyesha kidole kimoja kwenye ule mrundikano wa mifupa, kisha akasema kwa sauti tulivu, hayo ni mafuvu ya watu walioshindwa kutimiza wajibu wao. Walipewa kazi kisha wakashindwa kutimiza majukumu yao. Unaniambia ukiwa kama nani? Kanali Mboga akauliza swali hilo kwa kinyosha mikono yake. Mtu huyo alitabasamu kisha akainamisha kichwa chini huku akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko. Alipoinua kichwa chake ghafla akaanza kucheka kwa sauti kubwa. Mtu huyo alicheka kwa kujiamini mno kiasi kwamba Kanali Mboga alihisi labda aliyesimama mbele yake sio binadamu ambaye yeye alikuwa anamjua. Kicheko cha mtu huyo kikakatika ghafla, ukimya mzito ukatawala tena ndani ya chumba.
Kisha bila kusema chochote kila akasogea ukutani na kuzima taa. Giza nene likarudi ndani ya chumba hicho. Kwa hatua ndefu ndefu mtu akatoka akielekea mlangoni. Kanali Mboga akiwa bado hajapata majibu ya hofu yake, alijikuta akipelekwa na msukumo wa ujasiri wa ghafla sana. Kwa mikono yake iliyokuwa ikitetemeka, alimwahi na kumshika mkono yule mtu kabla hajafika mlangoni. Subiri, usiondoke Kegani. Ni wewe kweli, mbona unafanya vitu kama hatufahamiani hivi? Kanali Mboga aliuliza swali kirafiki sana, lakini hakupata jibu. Baada ya kitendo cha ghadhabu, mtu huyo akamsukuma kwa nguvu ya ajabu, kisha teke zito likatua moja kwa moja kifuani mwake. Mlio wa mwili wake ukigonga sakafu ukisikika ndani ya chumba hicho. Kanali Mboga alijikuta akiwa anagugumia kwa maumivu makali aliyokuwa anayapata kifuani. Alijisukuma kurudi nyuma hapo sakafuni kwa maumivu aliyoyapata mwili mzima. Kegani! Alilia kwa nguvu, sauti yake ikipasua ukimya wa chumba hicho, lakini mtu yule hakusimama hata alipokuwa ameitwa jina lake. Alifungua mlango kisha akaubamiza mlango nyuma yake kwa kishindo kizito sana. Giza na upweke vikamfunika tena Kanali Mboga akiwa amelala sakafuni akihangaika na maumivu. Moyoni alikuwa anajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Machozi ya maumivu na hasira yaliyochanganyika yakatiririka taratibu mashavuni mwake. Hakuamini hata kidogo kwamba Kegani anaweza kuwa katili namna ile. Hakuwahi kufikiria kama angeweza kumsukuma hivyo hadi kufikia hatua ya kumtupa chini kwa teke la kikatili namna hiyo. Alijigeuza kwa shida akaegemea mgongo ukutani, macho yake akitazama juu kana kwamba alikuwa akitafuta kitu ndani. Sauti yake dhaifu lakini yenye huzuni ilivunja ukimya mzito uliokuwa umetawala chumbani pale. Kegan, Kegan, aliita kwa sauti, lakini majibu yake hayakuja. Kila sekunde ilikuwa inaendelea kumpita ilikuwa inazidi kumkaba koo kwa hofu. Akili yake ikianza kumchanganya, labda kweli huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maisha yake, mwisho wa hadithi yake katika giza lisilokuwa na rehema. Hofu ikamfunika taratibu kama wingu zito na mawazo mabaya yakaenea kichwani mwake. Alihisi zaidi kwamba huo ndio mpango mzima wa kifo chake. Wakati bado akihangaika na mawazo haya ya kumtia ganzi, ghafla mlango mzito wa chumba ukafunguliwa tena. Nuru hafifu ikaingia kwa mwanya wa mlango na kivuli cha watu wawili kikaingia mbele yake. Kanali Mboga kabaki pale chini akikodoa macho kuwatizama watu hao. Hakujua ni malaika wa kifo alikuwa ameshamfikia au ilikuwa ni nani ambaye alikuwa akiingia kumpa hukumu yake ya mwisho. Baada ya macho yake kuzoea mwanga huo, aliweza kuwajua watu hao. Mmoja alikuwa ni mwanaume na mwingine alikuwa ni mwanamke. Bi Donata Sanga na Mr. Cameron David waliingia, miili yao ikijaa heshima ya mamlaka na uzito wa vyeo walivyobeba ndani ya kundi la Resje. Waliposimama mbele yake, Kanali Mboga alihisi kama vile alikuwa ni mdogo kuliko kivuli chake mwenyewe. Kwa tabu akajiegemeza ukutani kwa mkono wake uliokuwa bado na maumivu ya kupigwa. Alinyanyuka taratibu. Alikuwa na maumivu makali sana ya kifua, lakini heshima kwa watu hao ikamlazimisha kusimama wima. Akapiga heshima ya kijeshi, macho yake yakiwa yamejaa wasiwasi. Mr. Cameron David, mwanaume mwenye uso mgumu, alimsogelea hatua moja mbele. Sauti yake nzito ilikatisha ukimya wa chumba hicho. Kanali Mboga, niambie, kwa nini mpaka leo umeshindwa kuifanya NIS kuwa tisho kwa Mr. Long? Swali hilo likasikika vizuri kabisa kwenye masikio ya Kanali Mboga. Alimeza mate kisha akashusha pumzi ndefu, kisha akajibu kwa sauti ya kujiamini akiwa amesimama kwa ukakamavu. Mheshimiwa, bado natengeneza kikosi kitakachokuwa na nguvu za kumfanya Mr. Long aogope kuingia mjini. Mpango uko mbioni kukamilika. Sijafika mwisho. Mpango uko mbioni kukamilika? Tunatakiwa kusubiria mpango ukamilike? Hapana mheshimiwa Nija, tunashindwa kufanya mambo yetu hivi sasa. Unataka tuishi kwa tabu ya panya ndani ya nyumba ambayo tayari tumeshafuga paka? Nisikilize kiongozi, ni na kuuliza swali, je, unataka niishi kwa tabu kwenye nyumba ambayo tumefuga paka? Kazi yako ni nini? Unashindwa kuitumia NIS, tukupe nini sasa? Mr. Cameron David alikuwa anazidi kuwa mkali. Kanali Mboga alipiga magoti mbele ya mzee huyo. Kwa sauti iliyokuwa imejaa unyonge, alimuomba mzee huyo azidi kumwamini, kwani ni kweli anatengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni tishio kwa Mr. Long na vijana wake kuingia ndani ya Jarida Zuri. Bi Donata Sanga akiwa amekunja mikono yake mbele ya kifua chake na macho yake makali akiwa anamwangalia Kanali Mboga, aliingilia maongezi hayo. Na je, kwa nini flash yenye ushahidi ilipotea kirahisi? Mwanamke huyo aliuliza swali jingine ambalo lilimchanganya Kanali Mboga, akavuta pumzi kwa haraka akijua hili ndilo swali lililokuwa limemnasa ise. Flash hiyo haikupotea kirahisi mheshimiwa. Walinzi wangu walipambana lakini walizidiwa mbinu. What? Nasema ukweli juu ya hilo. Walinzi walizidiwa nguvu. Nina mpango wa Shawishi kuongezwa kwa mbinu za ufundishaji chuoni. Vijana ujasiri wao upo chini sana. Walinzi ambao wananilinda mimi wenyewe hawana uwezo wa kupambana na wahalifu ambao wana mafunzo ya kiwango cha juu. Mimi sijui nimefikaje hapa, ila mara ya mwisho nilikuwa nipo kwenye msafara ambao una walinzi zaidi ya 9. Ndani ya gari langu nilikuwa ni wa mwisho mimi kupoteza fahamu. Walinzi walipoteza fahamu ndani ya dakika 2. Ina maana kwamba hata mafunzo ya kubana pumzi tu hawana nao. Kanali, hizi kelele zako hazijakupa hicho kiti. Bi Donata Sanga alimkatisha kuendelea kuongea, alisogeza hatua moja mbele. Kanali Mboga, je, unajua kwa nini umefikishwa hapa? Kanali Mboga alinyoa macho yake taratibu, macho yaliyokuwa yamejaa wasiwasi na maumivu ndani yake. Midomo yake ikatetemeka kidogo kabla ya kuzungumza. Alijaribu kujipa ujasiri wa kuonesha utulivu ambao ndani yake haukuwepo. Hapana, sijui chochote kile, alijibu kwa kitetemeka. Mwili mzima alikuwa ameloa jasho. Hofu ni kitu ambacho kinaweza kuzalisha joto kali ndani ya mwili wa binadamu. Kanali Mboga alikuwa anatokwa na jasho kwenye eneo ambalo wenzake wanahisi baridi kali. Kanali Mboga, sema ulienda kufanya nini nyumbani kwa Dr. Mary Edward? Bi Donata Sanga kauliza swali nyingine nzito. Wote wawili wakasimama kama miamba mbele ya kanali huyo. Nilienda kuthibitisha. Nilihitaji kujua kama mwanamke huyo anafahamu kuwa binti yake bado yuko hai na kama kweli yupo kwenye matukio pamoja na baba yake. Nilihitaji uhakika wa macho yangu na si simulizi za watu. Kanali Mboga alikuwa amejibu kwa akiwa anatazama usoni watu hao wawili. Bi Donata Sanga alikunja nyusi zake kwa hasira, akamkazia macho Kanali Mboga kana kwamba alikuwa anataka kumeza. Na je, unahisi ulikuwa sahihi kwenda nyumbani kwa Dr. Mary Edward? Bi Donata Sanga aliuliza kwa ukali mpaka Mr. Kamano David akasogea pembeni kidogo. Kanali Mboga alibaki kimya kwa sekunde chache akihisi majibu aliyokuwa anawapa watu hao hayakuwa sahihi. Ndio, nilikuwa sahihi kiongozi. Nilihitaji kupata uhakika na kwa hilo ilikuwa ni sahihi kwenda nyumbani kwake. Kanali Mboga, maswali yetu yamemalizika, sasa tunataka matendo. Rudi ofisini kwako mara moja, uketi na kuandaa mpango mkakati wa kumnasa Mr. Long. Hatuwezi kuvumilia kuchelewa tena. Unazo siku 3 tu za kufanya hivyo. Masaa 72 ya kumaliza hii kazi. Bi Donata Sanga alimwambia Kanali Mboga ambaye kauli hiyo ilimfanya ahisi kama vile ametoa mzigo mzito. Alinyanyuka taratibu akapiga saruti ya heshima. Naam, mheshimiwa, nitatekeleza kama ulivyoagiza. Bi Donata na Mr. Cameron wakageuka na kutoka mle ndani. Mlango ulipofungwa kwa nyuma yao, Kanali Mboga alidondoka chini huku akiwa anajishika kifuani akihisi roho yake inamtoka. Kwa mara ya kwanza alihisi amekimbia kifo ambacho alishakiona mbele yake. Masaa 72. Aliongea kwa sauti ya chini kwa akiwa anayatizama mafuvu yaliyokuwa yako pale toka alipozinduka. Akiwa ameganda kutizama mifupa hiyo, moshi mzito uliingia kupitia eneo la chini la mlango. Kanali Mboga alitambua watu hao walikuwa wanataka kumrudisha ofisini kwake bila yeye mwenyewe kujua ni wapi alipo. Taratibu akalegea na kudondoka chini. Baada ya dakika 5 alikuwa yupo kwenye usingizi mzito. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Long na vijana wake waliingia kambini wakiwa wametoka mjini kuonana na Kegani. Tofauti na wenzake waliotawanyika kuelekea maeneo ya kupumzika, Mr. Long alielekeza hatua zake moja kwa moja kwenye upande wa vyumba vya matibabu. Hatua zake nzito zilionyesha hamu na hofu kwa wakati mmoja. Dr. Maloa na Dr. Mary Edward walijitokeza haraka kumlaki. Uso wa Dr. Maloa ulikuwa na vuguvugu la bashasha za ushindi mchanganyiko na wasiwasi. Ilhali Mary Edward aliweka mikono yake nyuma kwa unyenyekevu wa daktari anayetambua ukubwa wa taarifa alizonazo. Wakiongozana naye kwa utulivu wakampeleka moja kwa moja mpaka kwenye chumba chenye alama nyekundu, chumba nambari 007. Walisimama pale nje ya chumba hicho, macho ya wote watatu yakiwa yanamtizama mtu aliyekuwa kitandani kupitia kioo. Kitandani mtu mmoja alikuwa amelala akionekanika dhaifu, lakini pumzi yake ikiwa thabiti. Alikuwa si mwingine bali Bwana Mugabo, ambaye kila mmoja kambini humo alijua thamani ya maisha yake. Dr. Maloa akasogea karibu na Mr. Long akasema kwa sauti yenye uzito, tumefanikisha kuokoa maisha yake mheshimiwa. Tulipambana sana, damu ikamwagika nyingi sana kabla hajafika hapa. Mapigo yalikuwa yamepotea mara kadhaa, lakini tumefanikiwa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Mr. Long akatulia, macho yake akamtizama Mugabo kana kwamba anapima uzito wa kauli za na kauli ya daktari. Kabla hajazungumza, Dr. Maloa akaendelea kwa sauti ya majuto, lakini tumeshindwa kuunganisha mkono wake, uliharibika vibaya mno. Tulijaribu kila mbinu za upasuaji, lakini hakuna kilichosaidia. Tumeweza tu kuziba majeraha na kuzuia maambukizi, hivyo Bwana Mugabo ataishi lakini si mzima kama alivyokuwa awali. Kauli hiyo ilileta ukimya mzito na ukatawala korido hiyo. Dr. Mary Edward akashusha macho chini akiepuka kukutanisha uso wake na wa Mr. Long, akihofia hisia zake. Mr. Long akavuta pumzi ndefu, alibaki kimya kwa sekunde kadhaa. Bora amebaki hai. Mkono ni muhimu lakini uhai ni muhimu zaidi. Mr. Long aliongea kwa kupiga hatua mbili mbele, akagusa kioo hicho, macho yake akimwangalia Mugabo aliyekuwa amelala kwa udhaifu mwingi sana juu ya kitanda. Uso wake kwa muda ulikuwa umejaa tabasamu dogo, jambo ambalo lilikuwa nadra sana kutokea kwa mtu kama yeye. Mloa, umenifanyia kazi kubwa mno, umemwokoa Mugabo pale ambapo wengi wangeshindwa. Hii ni sehemu kubwa sana. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa kambi ya ukimya wa haki. Asante sana. Ni wajibu wangu mheshimiwa. Dr. Mloa akajibu kwa heshima huku akiwa anainamisha kichwa chake. Mr. Long aligeuka taratibu upande wa Dr. Mary Edward akamtizama kwa macho ya upendo. Mary, kuna kazi mpya. Nataka uchunguze silaha iliyotumika kumkata mkono Eric. Ni lazima tupate majibu ya haraka sana. Silaha hiyo imetengenezwa na nini? Ni nini ambacho kilichopelekea mpaka madhara makubwa kiasi hiki? Nataka majina ya kitaalamu ndani ya muda mfupi. Nimekupata mheshimiwa. Nitafanya kila uchunguzi unaohitajika. Nitakuletea ripoti kamili. Baada ya hapo Mr. Long hakusema chochote kile zaidi. Alipiga hatua ndefu ndefu kuondoka upande huo wa vyumba vya matibabu. Alikata kona na kwenda upande wa chumba cha mipango. Alipoingia humo alijikuta Regina, Kamanda Tony na Joakim wakiwa wameshika makaratasi na kompyuta mpakato. Kila mmoja alikuwa anahangaika na jukumu lake. Walipomwona Mr. Long wote wakanyoa vichwa vyao na kusimama haraka sana kwa heshima. Mr. Long akasimama mbele ya skrini kubwa iliyotanda ukutani. Leteni picha za msitu wa Kilindo haraka sana. Nataka kila kona na kila njia inayoweza kuingia ndani ya msitu huo. Mr. Long alitoa agizo ambalo lilikuwa limeanza kufanyiwa kazi haraka sana. Ukimya ulitanda chumba kizima. Vijana hao watatu wakaanza kupekua haraka haraka mafaili ya kielektroniki, kompyuta zikitoa miale ya mwanga huku skrini kubwa ikisubiri taarifa zao. Wakati huo huo mlango wa chumba cha mipango ukafunguliwa tena. Waliingia vijana watano wenye sura za kazi, nyuso zilizokuwa zimechongwa na mazoezi ya muda mrefu. Walikuwa ni YEK, Medelina, Edwin Kikai, Podo na Beni Matongo. Wote wakaketi kwenye siti zao, macho yao yakibaki yameelekezwa moja kwa moja kwenye skrini kubwa iliyokuwa imetanda pale mbele ya chumba hicho. Mr. Long akasogea karibu na skrini hiyo yenye mwanga ukimulika sehemu ya uso wake. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa sisi kuingia ndani ya msitu wa Kilindo ndani ya mwezi mmoja. Ila safari hii haitakuwa rahisi kwa sababu tunaenda kuwatafuta wale viumbe. Aliongea mpaka hapo, kisha macho yake yakazunguka kuwatizama vijana wote waliokuwepo ndani ya chumba hicho. Mnajua vizuri kama ambavyo watu hupotea wanapojaribu kuja ndani ya msitu wa Tavasa kuisogelea kambi yetu. Ndivyo ilivyo kwa msitu wa Kilindo. Yeyote anayethubutu kufuata msitu huo akitaka kuisogelea kambi ya Resche hupotea na mara nyingi hurejea tena akiwa maiti au hata asionekane kabisa. Hiki ndicho kitu ambacho kinanitisha ndani ya misitu miwili. Mr. Long aliongea maneno ambayo yalifanya vijana wake kuzidi kuogopa msitu wa Kilindo. Skrini kubwa inabadilika na kuonyesha ramani yenye alama nyekundu zikigonga kwenye vilima na njia zilizokuwa zimejificha ndani ya msitu wa Kilindo. Mr. Long akavuta pumzi kisha akamalizia maelezo yake. Sisi tuna bahati upande wetu na Joakim mtu pekee anaweza kuziona nyayo za watenda dhambi, hata kama zimefutwa na upepo au zimezama ndani ya udongo. Hiyo ndio silaha yetu ya kwanza tunapoenda ndani ya msitu wa Kilindo. Kila mmoja ajiandae. Beba silaha zenu zote, kila mmoja akumbuke hii ni vita kubwa zaidi ambayo tunaenda kupigana. Baada ya siku mbili tutaelekea msitu wa Kilindo. Ni lazima tukipate kitu ambacho kinatumika kuwatengeneza wale watu. Mr. Long aliongea huku akiwa anawatizama vijana wake usoni. Sura zao tu zikaonyesha namna ambavyo walikuwa na hofu na safari hiyo. Kila mmoja Alikumbuka matukio yaliyotokea alipokuwa ameenda mara mwisho ndani ya msitu wa Kilindo. Licha ya vijana kuonesha uoga, bado Mr. Long alisisitiza kwamba lazima waende ndani ya msitu huo. Je, nini kitatokea kwenye safari hiyo? Usipate shida, simulizi bado inaendelea, wala haijafika mwisho. Ni hivi msikilizaji. Baada ya kikao kizito kwenye chumba cha mipango, vijana walitoka mmoja baada ya mwingine, nyuso zao zikiwa hazina uchangamfu, kila mmoja akiwa amezama kwenye mawazo yake kuhusu siku mbili za maandalizi zilizo mbele yao. Anga la kambi lilikuwa kimya, upepo mdogo tu ukipita juu ya miti mirefu ndani ya msitu wa Tavasa. Regina alikuwa na wasiwasi kuzidi wote. Alijikuta akiwa anamfuata Podo hadi kwenye chumba chake. Alisimama mlangoni akasita kwa sekunde chache kisha akagonga taratibu. Mlango ulipofunguliwa alikumbana na sura ya Podo ambaye walizoeana sana toka alipokuwa anafanya kazi pamoja mtaani. Waliingia ndani, mwanga hafifu wa balubu ulionyesha kivuli cha taswira zao ukutani. Regina akavuta pumzi kisha akasema kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa msisitizo, Podo, kwenye kazi kama hizi mara nyingi waga najikuta nikiwa natamani kwamba ningelikuwa kama nyinyi. Ningelikuwa na nguvu, jasiri na moyo wa kupambana bila hofu kama mnavyoonyesha nyinyi kila siku. Regina aliongea kwa sauti ya unyonge mno. Podo alimwangalia, macho yake akiwa na huruma tofauti na ukali aliyokuwa nao mbele ya wengine. Alisogea na kukaa karibu yake kisha akatabasamu kwa upole. Usiwe na wasiwasi, najua wewe ndo dhaifu pekee kwenye kikosi hiki, na kwa sababu hiyo tutakulinda zaidi ya tunavyokuwa tunajilinda sisi wenyewe. Hautakuwa peke yako kamwe. Podo aliongea kwa upendo, maneno ambayo yalimtunza yakamtuliza kidogo Regina. Alipata faraja kwamba hata katika safari ya kwenda msitu wa giza bado kuna mtu aliye tayari kubeba udhaifu wake. Regina alikaa kimya kwa muda, macho yake yakimtizama Podo kana kwamba anatafuta kitu fulani kwenye uso wa mwanaume huyo. Shauku na hofu vikawa vinagombana ndani yake. Podo, unahisi kwa nini tunaweza kutoka salama kwenye msitu wa Kilindo? Watu wengi wanasema ukiingia kule mara nyingi hurudi. Regina kauliza huku akiwa anajifuta jasho mkononi mwake. Podo akanyanyua macho yake na kumtizama moja kwa moja usoni, mwanga hafifu wa balbu ukimulika sura yake ikiwa imejaa uthabiti. Regina, usalama wetu ni mmoja kati ya jambo ambalo liko mbele sana kwenye wajibu tulionao. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaitawala Tanzigari kwa mabavu, wala wanaojificha ndani ya msitu wa Kilindo. Wamejenga hofu ili watu wasiwakaribie na waogope. Huu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawafikia na kuwaondoa kwenye uso wa dunia. Hatuwezi kabisa kujua ni wanyonge wangapi ambao wameumizwa na uwepo wao. Podo, nachotaka kujua, je, nitarudi salama? Mimi na wewe na wenzetu wote hapa tutarudi tukiwa wazima. Regina akarudi tena swali lile lile akionekanika kutaka kupata majibu. Safari hii Podo alinyamaza kwa muda akitazama chini kana kwamba alikuwa anakusanya mawazo mapya ya kujibu swali hilo. Kisha akainua uso wake na kutazama mbele. Regina, usalama wetu sio muhimu sana. Hata tukirudi ama tusionekanike tena haina maana sana mbele ya hili jukumu. Kitu cha maana zaidi ni kuhakikisha kwamba tunakipata kituo kilicho ndani ya msitu wa Kilindo. Hicho ndicho kitakachoamua mustakabali wa Tanzania na amani yake na mfumo wa uongozi kwa ujumla wake. Jibu likamfanya Regina ainamishe kichwa chake chini. Sasa alikuwa ameelewa kwamba safari yao haikuwa ya maisha yao tu binafsi bali ya taifa zima. Macho yake akamtizama Podo kwa wasiwasi ulio wazi, mikono yake yote miwili ikawa imeunganishwa na mapajani, ishara ya hofu iliyokuwa ikimla ndani kwa ndani. Alijaribu kuzungumza, sauti yake haikusikika kama mtu aliyekuwa amepoteza ujasiri wake. Podo akamtizama kwa umakini, akatabasamu kidogo kana kwamba anajua uoga aliokuwa nao Regina. Usiogope namna hiyo. Operesheni hii ndani ya msitu wa Kilindo haitakuwa ya mwisho kwetu. Tutakwenda salama, tutarudi salama, lakini si hivyo tu, tutarudi na ushindi mkononi. Hilo ndilo ambalo naloliamini. Umeamua kunifariji sio? Hapana, sisi tulifanikiwa kurudi tukiwa wazima, uliona? Mlipelekwa, kumbuka wakati tunaenda wenyewe. Nisikilize, katika siku hizi mbili tulizonazo kabla ya kuondoka, ni muhimu sana ujikite kwenye mazoezi ya kulenga shabaha. Hicho ndicho kitu ambacho kinakuwa ni kinga yako pale tunapokuwa tuko msituni. Hakikisha unafanya mazoezi kwa bidii, kwa sababu kila risasi yako itahesabika kama vile ni ushindi. Msikilizaji.
Msikilizaji, basi mipango ya kwenda ndani ya msitu wa Tafasa, msitu wa kupoteza watu wanaokuwa wameingia huko kwa lengo baya na wanamsitu, basi wataingia na kupotea, ikiwezekana kupotea mpaka kuchoka kutembea na kila kitu. Sasa leo Mr. Long ameamua kuzama huko ndani, na njia nzuri ya kuingia ama kubadilisha kuanzia mfumo wa kiutendaji mpaka namna ya kuingia na mavazi yake. Amedai kwamba kila mtu achukue zana na silaha zitakazomfaa katika vita hiyo wanayokwenda kuiamsha huko ndani ya msitu wa Kilindo. Podo alimjibu mwanamke huyo kwa anamshika mabegani kwa mara ya kwanza tangu mazungumzo yaanze. Uso wake ulionyesha tabasamu dogo, ishara ya kwamba maneno ya Podo yamefika mahali pake. Hapakuwa na mazungumzo tena yanayohusu operesheni hiyo. Walizungumza kuhusu maisha na stori nyingine za hapa na pale. Upande mwingine wa kambi ya ukimya wa haki ni ndani ya chumba cha mtaalamu anayeitwa YK. Kilikuwa kimya sana. Taa ya juu ilikuwa inatoa mwanga wa njano hafifu uliotapakaa katika kuta za rangi ya dhahabu. Mbele ya kioo kikubwa kilicho kimeshikiliwa na fremu ya mbao nyeusi, YK alisimama wima, pumzi zake zilikuwa zinatoka kwa mpangilio thabiti wa mtu aliyekuwa amezoea nidhamu ya kijeshi. Kwa mkono mmoja wenye nguvu alivua shati lake akalitupa kitandani na kubaki kifua wazi. Mwili wake ulikuwa umejengeka kama sanamu ya shaba iliyokuwa imechongwa na mikono ya msanii hodari. Misuli ilikuwa imetanda kwa uwiano uliokuwa unaonyesha wazi kabisa mtu huyo kuwa na mazoezi ya miaka mingi na nidhamu ya kupiga chuma. Kilichovutia zaidi sio misuli hiyo bali makovu yaliyokuwa yamepamba ngozi yake. Mishono mirefu ilikatiza mabega, vifua na hata ubavuni mwake katika ubavu wa kushoto. Kila kovu lilikuwa na hadithi yake, hadithi za mapambano ya usiku wa giza, mapanga yaliyokata bila huruma na maumivu ambayo sasa yalikuwa ni kumbukumbu za ushindi na uzalendo wake kwa kumtumikia Mr. Long. YK akaendelea kujitazama tu kwenye kioo, macho yake yakionekana kusoma hadithi hizo kwa mara nyingine tena, kana kwamba makovu hayo ndio yalikuwa ni ramani ya maisha yake ya vita. Akainua mkono wake wa kulia akapapasa alama kubwa iliyokuwa imepita katika bega kuelekea kifuani, kovu ambalo kila mara lilikuwa linamkumbusha kwamba alikuwa hai kwa neema tu za Mwenyezi Mungu. Ghafla mlango ulifunguliwa taratibu. YK hakusogea, hakutazama nyuma, alishamjua mtu ambaye alikuwa anaingia chumbani kwake bila hata hodi. Miguu mepesi ikasogea na kusimama karibu na mlango. Medelina huyo aliingia kimya kimya, akasimama pale kando ya mlango, akaegemea ukuta taratibu, huku mikono yake ikiwa imefungwa kifuani. Macho yake ya upole yakamwangalia YK kana kwamba alikuwa anasoma makovu ya mwamba huyo. Tabasamu dogo likachanua pembeni mwa midomo yake, sio la mzaha bali la kuvutiwa na namna jinsi mwili wa YK ulivyo. Alibaki akiwa ameegemea ukuta, macho yake yakiwa hayajaondoka kwa YK hata kwa sekunde moja. Baada ya muda mfupi alivuta pumzi ndefu, sauti yake ikavunja ukimya huo. Unadhani tukio tunaloenda kulifanya ndani ya msitu wa Kilindo ndilo gumu zaidi kwenye historia ya kazi zetu zote? Medelina kauliza huku akiwa anapiga hatua kusogelea alipo YK. Mwenzake hakujibu mara moja, badala yake aligeuka taratibu, macho yake akimwangalia Medelina kupitia taswira ya kioo. Uso wake ulikuwa umejaa utulivu wa askari ambaye ana kumbukumbu za vifo vingi kuliko kumbukumbu za furaha alizonazo kwenye maisha yake. Akapiga hatua ndogo mbele ya kioo, kisha akageuka na kutazamana uso kwa uso. Kilicho mbele yetu sio kipya. Msitu wa Kilindo ni sehemu hatari, lakini sehemu kama hizo tumeshazikanyaga mara nyingi sana. Operesheni yetu ni ya kawaida sana, haiwezi kufananishwa na kazi ngumu ambazo tumewahi kuzifanya huko nyuma. Sidhani. Mbona kama vile hofu ipo juu sana kwenye kazi kuliko nyingine zote ambazo tumewahi kufanya? Hofu ipo kwa sababu ya vitu viwili. Mara mwisho tulipokuwa tupo kule kuna vitu tulivyoona, na pia ni kwa sababu ya rekodi mbaya ya msitu huo kumeza watu kwa muda mrefu sasa. Ni heli nguvu za wanadamu tunaweza kushindana nazo, ila hii hali ya kimazingira ni mbaya mno. Nakubaliana na wewe, lakini hii sio kazi ngumu hata kama tunaogopa kupotelea ndani ya msitu huo. YK akaendelea kushikilia msimamo wake kuwa hiyo sio kazi ngumu zaidi. Medelina akamwangalia kwa sekunde chache, macho yake akionyesha msisitizo wa mtu asiyekuwa tayari kuridhika na jibu rahisi kama hilo. Akasogeza hatua moja mbele na kusimama. Lakini usisahau, watu tunaokwenda kukutana nao hawana nguvu za kawaida. Si unakumbuka kilichotokea kwenye daraja la Arkana? Na hilo nalijua. Tuliingia hovyo pale, hata mtoto mdogo lazima angetushinda tu. Wana nguvu na inawezekanika wapo wenye nguvu kushinda wale, sijui tutafanyaje kama hali itakuwa hivyo. YK tabasamu kwa namna ya kicheko cha ndani, tabasamu lilokuwa limechanganyika na kumbukumbu ndani yake. Alivuta pumzi ndefu kisha kainua mkono wake wa kulia, akafunua upande wa chini wa kwapa lake.
Mwanga hafifu wa taa ukamulika makovu makubwa yaliyochora mstari mrefu wa mshono, moja ya kumbukumbu mbaya ya mapambano yaliyopita. Madelina alitazama kovu hilo huku akiwa anafinya macho yake mfano mtu asiyeona vizuri. Kama kuna kazi ambayo ilitutupa karibu kabisa na kaburi, basi ni ile ya kupambana na kundi la Wayakuza linaloitwa Lezo. Hakuna tukio jingine lililokuwa limetufanya tukutane na kifo uso kwa uso kama hilo. Wale vijana hawakupiga risasi, walipiga panga na sio mchezo. Ukikosea sekunde moja tu ulikuwa umeshalazwa chini na ukipumua pumzi ya mwisho ya maisha yako. Alisita kuendelea kuongea, akasogeza hatua mbili karibu na Madelina, akainua kidogo mkono wake na kuonesha kovu refu lilokuwa limepinda kwenye ubavu wake. Mishono hiyo inatambulisha simulizi ya usiku ule uliotisha kwa umwagaji wa damu. Hii hapa ni kumbukumbu ya usiku huo, miaka 3 iliyopita. Nilipoteza maisha na sijui nirudi vipi tena duniani mpaka leo nipo hai. Baada ya panga lilikuwa limepita hapa, nilihisi kabisa roho yangu imetoka. Wakati naanguka chini nilisikia sauti yako kwa mbali na ndio maana nilitabasamu. Ni ngumu mtu kunishawishi kwamba kutakuwa na usiku mwingine mgumu kushinda ule. Waike akaongea kwa sauti ya chini huku macho yake yakimtizama usoni Madelina, ambaye alibaki kama amesimama kama sanamu. Aliweka mikono yake kiunoni wakati ambao Waike alirudi tena kujitazama kwenye kioo. Ni kweli usiku ule haukuwa kawaida. Tulihisi umepoteza maisha mpaka ulipofika mikononi mwa Dr. Maloa. Mimi mwenyewe siwezi kusahau namna jinsi usiku ule ulivyokuwa unatisha sana. Mpaka leo nakumbuka kila cheche iliyokuwa inatoka kwenye panga langu. Madelina kaongea huku akiwa anatazama kovu alilokuwa nalo mkononi. Chumba kikawa kimya tena, lakini si ukimya wa kawaida, ni ukimya uliobeba kumbukumbu ya damu, jasho na pumzi za mwisho dhidi ya kundi linaloitwa Lezo. Basi ndugu yangu, tutakiane kila la heri. Safari ya Kilindo haihitaji hofu, bali inahitaji mioyo yenye imani kama tuliyokuwa nayo sisi tulipokuwa tumevamia Lezo. Tujiandae na tuwe tayari, kilicho mbele yetu kitatoa tafsiri sahihi ya historia ya kazi zetu zote. Madelina kama ameongea huku akiwa ananyoosha mkono na Waike akanyosha mkono wake wenye nguvu, wakashikana kwa ukakamavu uliokuwa umejaa heshima na mshikamano wa kifamilia. Kila la heri, Waike na yeye alisema huku akizidi kutabasamu. Walitazamana kwa sekunde chache, kisha Madelina akageuka polepole na kuelekea mlangoni. Alitoka nje akapita koridoni iliyokuwa imetulia sana. Taa ndogo zikamulika kwa mwanga hafifu. Aliingia kwenye chumba chake akafunga mlango taratibu. Alipanda kitandani taratibu, mwili wake ukajificha chini ya shuka baridi, macho yake yakatulia juu ya dari, lakini akili yake ilienda mbali sana. Taswira za msitu wa Kilindo, namna jinsi alivyouona mara ya mwisho, zilikuwa zinapita kwenye kichwa chake. Baada ya muda usingizi mzito ukamchukua, ukimvuta ndani ya ndoto. Nje ukimya wa kambi ulikuwa umetawala kama vile kila kitu kilikuwa kimesimama kupisha maandalizi ya kazi nzito ambayo ilikuwa iko mbele yao. Vijana hali ya kujiamini imeshuka sana, wanaonesha wazi wazi kabisa kwamba wanaogopa kwenda msitu wa Kilindo. Je, Mr. Long atafanya nini akigundua vijana wake wanapitia hali kama hiyo? Basi endelea kubaki na mimi, ndio kwanza tuko ndani ya sehemu hii ya 13 ya msimu wa pili na simulizi inaendelea. Usiku ule ulikuwa ni mzito kuliko kawaida. Upepo ndani ya msitu wa Kilindo ulikuwa unapuliza taratibu mithili ya sauti ya pepo wasioonekana. Anga lilifunikwa na mawingu mazito yaliyokuwa yamekataa kutoa hata chembe ya mwanga wa mwezi. Na ndani ya msitu huo mnene kiza kilionekana kama kimezungusha pazia jeusi lililokuwa lisilopenyeka. Ukimya ulikuwa umetawala, milio mbalimbali ya wadudu usiku na kelele za ndege wachache wa mwituni waliokuwa wakihama kutoka tawi moja hadi jingine. Katika hali hiyo, magari mawili makubwa yalijitokeza yakakatiza njia nyembamba ya udongo wa mfinyanzi. Magari hayo yalisimama upande wa mashariki mwa msitu, injini zikapoa na ukimya ukarejea kwa ghafla kama msitu wenyewe ulikuwa unasikiliza ujio wa wageni wake wapya. Mlango wa gari la mbele ukafunguliwa kwa kishindo na kutoka ndani yake akashuka Madelina. Macho yake akatazama mbele kwa umakini kana kwamba tayari yalikuwa anaichora ramani ya hatari ndani ya giza hilo. Upande wa pili akashuka YK. Namna alivyokuwa ametazama huku na huku alitoa taswira ya kiongozi aliyeshikilia ujasiri wa kikosi kizima. Mara nyingine tena mlango mwingine ukafunguka, Mr. Long akashuka kwenye gari hilo hilo. Podo akafuata. Alishuka taratibu lakini akatupia macho yake ya shaka kila upande. Joakim naye akafuata, akabana pumzi mkanda wa silaha yake kana kwamba tayari bunduki ilikuwa imeunganika na mwili wake. Ben Matongo alishuka kwa msisitizo, akajipiga kidogo kifuani kama mtu alikuwa anajihakikishia kwamba yuko tayari kupigana hadi mwisho. Edwin Kikai naye akafungua mlango nyuma na kushuka.
Wa mwisho kushuka alikuwa ni Regina. Hatua zake zilikuwa nyepesi, lakini sura yake ilifichua wasiwasi usioweza kujificha. Mikono yake ilishika bunduki kwa nguvu, ilionyesha kwamba ndani yake vita vya hofu na ujasiri vilikuwa vikiendelea. Aliposimama pembeni ya wenzake, macho yake yakaelekea msituni kana kwamba aliweza kuona hatima yake ndani ya kiza hicho. Wote walikuwa wamevalia sare nyeusi za kikomando zilizoshonwa kwa kiwango cha hali ya juu sana, yenye uwezo wa kuzuia risasi kutokupenya kirahisi au silaha yenye ncha kali. Kifuani mgongoni mwao palikuwa panang'aa maandishi makubwa meupe, UWH, ukimya wa haki. Herufi hizo zilionekanika kuangaza ndani ya giza, zikitoa ujumbe wa kimya kimya kwa kila aliyekuwa anathubutu kuwapinga. Mikono yao ilibeba bunduki za kivita za kisasa zenye uwezo wa kushambulia kwa mfumo wa automatiki. Mifuko yao ilikuwa imejaa silaha nyingine ndogo ndogo, kila kitu kikawa tayari kwa ajili ya mapambano yasiyokuwa na huruma ndani ya msitu wa Kilindo. Joakim aliposimama mbele ya kikosi, macho yake yakatizama giza la msitu kana kwamba alikuwa anatizama zaidi ya vile macho ya kawaida alivyokuwa anaweza kuona. Subirini hapa, Joakim alisema hivyo huku akiwa anainua mkono wake wa kulia. Wote wakabaki kimya wakiwa wanaangalia jinsi Joakim alivyokuwa ameanza kuondoka taratibu, hatua zake zikibebwa na ule uwezo wake wa kipekee, uwezo ambao si kila mtu aliuelewa, bali waliamini kwenye matokeo yake. Aliingia msituni na kupotea haraka ndani ya kivuli cha miti minene. Dakika zikaanza kutembea taratibu na usiku ulionekana kuwa mrefu zaidi kuliko kawaida. Upepo ulipiga taratibu nguo zao nyeusi na macho ya kila mmoja alibaki akiwa anatizama upande alikopita Joakim, kana kwamba alikuwa anatarajia atarudi muda wote ule. Nusu saa ikapita. Ukimya uliofuata ukawa ni mzito zaidi. Mr. Long akiwa ameuma taya zake kwa mawazo akavuta kifaa cha mawasiliano kutoka kwenye mkoba wake kisha akaweka sikioni. Joakim, unanisikia? Over. Aliongea kwa sauti yake nzito kupitia kifaa chake cha mawasiliano kilichokuwa sikioni. Upande wa pili uliendelea kuwa kimya, hali ambayo ilimpa wasiwasi Mr. Long. Joakim, hali ikoje huko mbele? Over. Aliongea tena, lakini upande wa pili ukaendelea kuwa kimya. Kilichosikika ilikuwa ni sauti ya upepo na mlio wa ndege mdogo aliyekuwa anaita juu ya mti. Uso wa Mr. Long ukabadilika, ndita zikajichola kwenye paji lake la uso. Haraka akamgeukia Beni Matongo. Beni, cheki kwenye kifaa chako, angalia kama Joakim bado yupo kwenye mstari. Beni Matongo haraka kama ametoa kishikwambe chake cha kivita, macho yake yalikatua kwenye ramani ya kijani iliyokuwa inaonyesha kila doti ya mmoja wao kwenye kikosi. Vidole vyake vikabonyeza kwa ustadi, kisha akakunja uso ghafla kana kwamba alikuwa amekiona kitu kisichokuwa cha kawaida. Anaonekanika bado yupo, lakini Beni Matongo aliongea kwa wasiwasi, kitu kilichofanya wote kusogea kuangalia walikuwa wanatazama pamoja. Na hapo ndipo mshangao ukagonga wote kwa nguvu. Doti ya Joakim ilikuwa haikai sehemu moja wala kusogea kwa taratibu kama alivyokuwa akifuatafuta nyayo. La hasha, doti hiyo ilikuwa inakimbia kwa kasi kweli kweli, kasi yake ikionyesha ni mwendo wa kilomita 60 kwa saa. Hali ya mshangao ikatawala, lakini mmoja alishapumzi kwa nguvu, macho ile jina yakatizama kwenye kioo hicho kwa hofu, wakati Bodo akiwa anakamata bunduki yake tayari kwa jambo lolote baya litakapokuja mbele yao. Msitu wa Kilindo ulikuwa kimya, ni kama vile ulikuwa unawatizama kwa uchu wapambanaji hao. Upepo wa usiku ukipiga taratibu kwenye matawi na kutoa sauti za kutisha. Joakim, Edwin Kikai akapiga kelele ghafla, kisha akatimua mbio kuingia msituni. Kwa kasi ya radi wakakimbia wote kuelekea upande ambapo ile doti ya kivuli ilionekana kupotelea. Walikimbia bila hata kuangalia nyuma. Miguu yao ilipiga ardhi yenye majani makavu, pumzi zao zikachanganyika na harufu mbaya ya udongo wa msitu wa Kilindo. Wakiwa spidi namna hiyo, ghafla sauti ya mtu akilia kwa maumivu kasika, ai! Podo akapiga kelele kali sana, sauti yake ilisikika kwenye masikio ya wote, na hapo hapo walifunga breki na kusimama. Mwili wake ulikuwa umenaswa na mtego wa chuma uliokuwa umejificha ardhini. Mtego huo ukavunja mguu wake kwa namna ya kutisha sana. Damu ikaanza kuruka na kuzidi kumchanganya. Podo, Benelina aliita kwa mshangao, lakini Mr. Long hakuruhusu kabisa hali hiyo iwachanganye wote. Alimwangalia Regina na kumpa ishara. Regina, baki hapa na mpe msaada Podo. Sisi wengine tunaendelea. Joakim hawezi kabisa kupotea, ni mtu muhimu sana kwetu. Haya, twende. Regina akatikisa kichwa kuitikia. Akapiga magoti haraka pembeni ya Podo kwa akiwa anafungua mfuko wa huduma ya kwanza, macho yake yakijaa ukakamavu na huruma kwa wakati mmoja. Mr. Long, Edwin, Tony na Medelina wakachomoka tena kwa kasi wakipenya katikati ya miti mikubwa ya msitu huo. Upande wa mbele kivuli cha doti kilizidi kutoweka ndani ya giza kana kwamba kilikuwa kimewalika zaidi kuingia katika msitu huo.
Miguu yao ikawa mizito, pumzi ikawa nzito, lakini dhamiri yao ikawa ni nyepesi kuliko chochote kile. Walijua kwamba leo msitu wa Kilindo umeanza tayari mchezo wake wa kifo. Medelina alikuwa yuko nyuma zaidi, pumzi zake zikawa zimembana na hofu iliyokuwa ikimkabako. Kila hatua aliyokuwa anapiga msituni ilikuwa inasikika tofauti, kana kwamba ardhi yenyewe ilikuwa imebeba roho yake. Ghafla macho yake yakashuhudia tukio lilokuwa limemnyong'onyesha kabisa. Mbele yake watu watano, Kamanda Tony, YK, Edwin Kikai, Bedi Matongo na Mr. Long walikanyaga ardhini kwa pamoja, lakini ardhi hiyo ikapasuka ghafla, ikafunua mtego wa shimo kubwa lililokuwa limefichwa kwa ujanja wa ajabu sana. Kwa kishindo cha kutisha, wote wakazama ndani ya giza refu lisilokuwa na mwisho, kelele zao zikipasua msitu. Medelina akatetemeka, mikono ikaangusha silaha kwa hofu. Alihisi dunia imesimama. Masikio yake yalikuwa yamejaa milio ya maporomoko kwa miili ya wenzake. Akasogeza hatua mbili karibu na kingo za shimo, akachungulia kutazama chini, lakini hakukuwa na chochote kinachoonekana. Shimo lilikuwa ni refu mno, giza lake lilikuwa limemeza hata mwanga mdogo ambao ulikuwa unapenya juu ya miti mirefu. Mungu wangu, nini hiki? Aliongea kwa sauti ya kutetemeka, akajaribu kurudi nyuma kwa uoga, lakini miguu ikateleza. Kwa sekunde moja akahisi mwili wake ukiwa unadondoka bila msaada. Miguu ikahangaika hewani, mikono ikiwa inakamata hewa isiyoshikika, na yeye alikwenda chini waliko wenzake, chini kwenye giza la kutisha kweli kweli. Kelele yake ikapotelea ndani ya shimo hilo refu, lakini kabla hajagonga chochote kile, macho yake akafumbuka kwa ghafla. Medelina alikuwa kitandani, mwili wake mzima ulikuwa umeloa jasho. Mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda kwa nguvu kiasi kana kwamba alikuwa anataka kupasua kifua chake. Alirusha pumzi kwa nguvu, akajishika kifuani kwa hofu. Akapapasa mikono na miguu yake ili kuthibitisha kama bado yu hai na mzima. Baada ya sekunde chache za kufikiria, akainuka taratibu kutoka kitandani. Akasogea mpaka kwenye kioo chake cha chumbani. Alikutana na sura yake ikiwa imechoka kwa kukatisha usingizi. Aliweza kuona namna jinsi nafsi yake ilivyokuwa imepoteza ujasiri. Hakujua kwa nini alikuwa ameogopa sana kurudi tena ndani ya msitu wa Kilindo. Upande wa vyumba vya maabara vya kambi ya ukimya wa haki kulikuwa kuna ukimya uliokuwa umevunjwa na sauti ya taratibu ya kibodi. Vifaa vya maabara vilikuwa vinang'aa chini ya mwanga mkali wa taa nyeupe, hewa ikichanganyikana na harufu ya kemikali na karatasi zilizokuwa zimechomwa na mashine za uchambuzi. Dr. Mary Edward alikuwa ameinama mbele ya laptop yake, macho yake yakicheza na kwa kasi katika maandishi na grafu zilizokuwa zikijitokeza. Jasho dogo likamlengalenga usoni, sio kwa uchovu pekee bali pia kwa mzigo wa majibu aliyokuwa anatafuta. Alikuwa katikati ya uchunguzi wa silaha iliyomkata mkono Bwana Mugabo. Wakati akifuatilia mstari mmoja wa data kwa umakini, ghafla kikombe cha kahawa kiliwekwa taratibu mezani kando yake. Harufu ya mvuke wa kahawa ikatawala puani mwake. Dr. Mary akageuka mshangao, macho yake yalikutana uso kwa uso na mtu aliyekuwa ameweka kikombe hicho. Ni Mr. Long. Sura yake ilikuwa na tabasamu dogo lisilokuwa la kawaida, tabasamu lililokuwa na tafsiri ya shukrani na heshima kwa daktari huyo ambaye alifanya kazi mpaka majira hayo. Dr. Mela akaacha kazi yake akainuka haraka na akakumbatiana kwa heshima na ukaribu wa kweli wa wawili hao. Mr. Long akavuta kiti akakaa karibu naye wakatizamana. Pole sana, kazi hii unayoifanya sio ndogo. Najua umechoka lakini bado unahangaika kutafuta majibu. Pole kwa kila mzigo unaobeba kwa ajili yangu. Mr. Long alimwambia mwanamke huyo ambaye alitabasamu, akanywa funda la kahawa na kutikisa kope zake. Haujaanza kunibebesha mzigo leo. Watu waga wanadhani madaktari ni watu smart sana mpaka pale watakapokutana nao kama hivi. Yaani njia ngumu sana umenipitisha, kama si upendo basi nisingetaka hata kukuona. Wanaume wenye vichwa vibovu ndo tuna bahati ya kupata wanawake wanaotupenda kwa mazingira yote yale. Hakika zamani nilikuwa siamini hilo, ila baada ya wewe kuchagua maisha haya na sio yale ya ufahari, nikaamini kabisa kwamba wanaume mliumbwa kabla yetu. Tukianza kuongea ujinga waga tunakesha hapa. Ili hali waga inatokea kwa nafsi mbili zinazokuwa zinahitajiana. Wanaweza kuongea usiku mzima na wasijue walikuwa wanaongea nini. Umeamua kunikumbusha enzi za chuo, simu yangu ilikuwa yako yani. Ulikuwa ni kijana mzuri ambaye ulinifanya niwaone wanaume wengine wote ni babu zangu mzaa mama. Miaka nenda sana. Hivi sasa pole na kazi mheshimiwa. Kazi unayoifanya ni ngumu kuliko zote. Kila dakika wewe unakabiliana na adui. Mimi naona fahari sana kwa upande wako.
Dr. Mary Edward akakatisha maongezi yao ya kawaida na kurudi kwenye mada serious. Mr. Long akashikilia kikombe cha kahawa kwa mikono yote miwili kisha akakirudisha mezani. Kichwa changu kinaniuma sana kila ninapokuwa nawaza. Eric atarudi nyumbani akiwa na mkono mmoja. Kichwa kinaniuma sana, nashindwa kujua ni kitu gani ambacho kitatokea nyumbani kwake. Hapo kweli kuna shida, najua unaumia kwa sababu tayari ulishamwahidi mkewe kwamba mume wake atakuwa salama. Nilimwambia kama amepoteza nguvu zake. Akanijibu umemwambia mumewe atakuwa salama. Sasa sitaki kufikiria macho yake atakavyobadilika atakapogundua ahadi hiyo haijatimia kikamilifu. Nilifanya uzembe sana kwenye daraja la Arakana. Mr. Long aliongea kwa masikitiko makubwa. Kuokoa uhai wa Bwana Eric Mugabo ilikuwa ni jambo muhimu sana. Ila sasa Bwana Mugabo akirudi nyumbani bila kuwa na mkono wake, na maana Mr. Long hakutimiza ahadi aliyokuwa amempa mke wa rafiki yake. Tuachane na hilo. Nimekuja hapa kukuambia jambo moja. Nina mpango wa kwenda peke yangu ndani ya msitu wa Kilindo. Kauli hiyo ilipenya mpaka ndani ya moyo wa Dr. Mary. Alikodoa macho yake kwa mshangao, midomo ikatetemeka bila neno kutoka. Unasema nini? Dr. Mary akauliza kwa mshangao. Ndani ya maabara ukimya ukawa mzito na hakuna kilichosikika. Kwenda peke yako ndani ya msitu wa Kilindo ni hatari mno. Watu wanaoingia kule wengi hawarudi. Wengine hupotea bila hata kuacha alama. Tafadhali usifanye kosa ili, hata kama nilikuruhusu kuwa huru na mambo, lakini bado ni baba wa watoto wangu. Nafarijika ninapokuwa nasikia upo hai. Nafarijika zaidi ninapokuwa nakuona kama hivi. Sauti yake ilitetemeka. Haikuwa ya daktari anayetoa ushauri wa kitabibu tena, bali mwanamke anayejua thamani ya maisha ya mzazi mwenzake. Vijana wangu sasa hivi wameingiwa na uoga. Wanaona Kilindo ni kaburi. Wakienda nami hawatakuwa msaada. Wao watakuwa ni mzigo wangu. Nitakwenda peke yangu na nitarudi salama. Hata kama nitachelewa kurudi, ila na hakika nitarudi. Mr. Long aliongea kwa kusema. Daktari Mary Edward akamshika mkono mwanaume huyo na kumtizama kwa macho yaliyokuwa yamejaa huruma. Na hii ibaki kati yetu wawili. Usimwambie mtu yoyote yule. Hii ni siri ya mimi na wewe tu. Mr. Long akaongea maneno hayo akamgusa mashavuni Dr. Mary Edward kisha akatoka kwenye maabara hiyo. Mr. Long alishafanya maamuzi ya kwenda msitu wa Kilindo peke yake, na hii ni baada ya kugundua vijana wake waliogopa sana. Hakutaka kwenda na watu waoga kwenye vita hiyo ambayo gharama yake inaweza kuwa ni uhai wa mtu. Je, akienda peke yake ataweza kurudi akiwa mzima? Tunaanzia upande mwingine wa simulizi. Madam Leno alipewa taarifa za kuhitajika haraka sana rais kwenye makazi yake ndani ya Ikulu. Ulikuwa ni usiku na alikuwa ameshajiandaa kupumzika, hivyo alivaa gauni kawaida na kuwahi upande huo wa Ikulu kwa ajili ya kumsikiliza rais. Alipofika alikuta walinzi wakimsubiri. Walimpokea akaongozana nao mpaka ndani. Rais alipomwona Madam Leno amefika alitabasamu kuonesha furaha yake bila hata kificho. Amefanya kazi nzuri sana kwa siku zote tatu nilizolala naye. Je, ndo mwanaume ambaye amejua kucheza na mwili wangu. La alizonipa siwezi kukuelezea ukaelewa kwa mwanamke ambaye hushiriki tendo kama wewe. Rais Dr. Miriam Bakari Msemembo aliongea kwa majivuno na mwisho alimalizia kwa dhihaka mbele ya Madam Leno. Kwa Madam Leno hayo yalikuwa ni maneno ya kawaida sana, mpaka kufikia hapo alipo tayari alishasikia kila aina ya dhihaka na dharau za binadamu wenye viburi. Nimeitikia wito wako mheshimiwa. Madam Leno aliongea kwa unyenyekevu baada ya kuona majivuno ya rais yanaendelea. Kijana amenilizisha, amenitoa kojo lile la haja kabisa, lakini anatakiwa uawe. Na baada ya kifo chake usibakie hata mfupa, na utekelezaji wa mauaji yake uwe wa siri sana. Usahau kama makubaliano yetu yanaendelea vile vile. Ukienda kinyume tutafikia mwafaka. Huyu ni wa sita, ukimaliza naye tunaenda wa saba na wa nane. Aliyekuleta Ikulu anastahili sana ongezeko la mshahara ise. Rais alicheka huku akiwa anapunga mkono kuonesha ishara Madam Leno atoke aende akafanye kazi aliyomwagiza. Madam Leno aligeuka bila kusema chochote, kila alipiga hatua na kutoka nje ya makazi ya rais ndani ya Ikulu. Alitembea kimya kimya huku walinzi wakiwa wanampa heshima kwa kumpigia saluti kila anapopita. Upande wa chumba ambacho Mwalimu Sebastian Manumbela alikuwa amefungiwa kilikuwa kipo kimya kama hakuna mtu ndani yake. Ghafla mlango ukagongwa kwa heshima na kumshtua mwalimu huyo kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Alipoinuka na kugeuza macho yake, mlango ukafunguliwa. Aliingia Madam Leno akiwa amevalia gauni zuri tofauti na ambavyo Mwalimu Sebastian Manumbela alivyomzoea mwanamke huyo. Uzuri wake ulionekanika kupitia gauni hilo, lakini zaidi ya hapo macho yake yalikuwa na ukali ule ule wa kiongozi aliyekuwa amezoea kuamrisha na kutiiwa bila hata swali. Aliposimama hapo, mwalimu alijikuta akiwa anamtizama kwa macho yenye kuvutiwa na kile alichokuwa anakiona, kisha akamkaribisha kwa ishara ndogo ya mkono akimuonesha kiti cha kukaa.
Madam Leno aliketi taratibu, aliegemea kwenye kiti na kutabasamu kidogo, tabasamu likipamba uso wake. Macho yake yalikuwa yamebeba siri nzito sana ambazo hazikuwa rahisi kuzisoma. Walipoanza mazungumzo, mwalimu hakusita kuuliza swali lililokuwa liko linamtafuna ndani ya nafsi yake kila alipokuwa anamuona mwanamke huyo. Wewe ni nani na unafanya nini hapa Ikulu? Mwalimu alipata ujasiri wa kuuliza swali hilo. Madam Leno akamtizama huku akizidi kutabasamu. Leo mambo yalikuwa tofauti. Madam Leno alikuwa anatabasamu bila hata break yani. Mimi ndiye kiongozi mkuu wa ulinzi na usalama wa ndani ya Ikulu hapa. Usalama wake akiwa ndani ya Ikulu, kuanzia kwenye makazi yake kule, ofisini, vyumba vya mikutano, eneo la mapumziko, viwanja vya michezo na maeneo yote ambayo anaweza kuwepo, mimi ndiye ninakuwa na jukumu la kusimamia usalama wake. Ulipataje nafasi kama hiyo na wewe ni mwanamke? Dunia sasa hivi inaangalia utendaji kazi wako. Mimi ni mwanamke, lakini unajua nchi hapa wanaume wanaweza kunipiga hawazidi wawili. Na sio hawazidi wawili, ni mmoja tu, na wengine wote hawezi kabisa kunipiga hata kama watapewa nini labda. Haya ni maajabu. Unamaanisha utani? Alipo serious, hii nchi ina mwanaume mmoja tu ambaye anaweza kuwa na ujasiri wa kusema anaweza kunipiga na mimi nikakubali, kwa sababu ameshanipiga mara nyingi sana na ameniacha hai kwa huruma zake tu. Hivyo yeye sina upinzani naye tena. Anaitwa nani huyo? Hauwezi kumjua, ni mtu ambaye kwenye maisha ya kawaida alishakufa miaka mingi sana. Hivi sasa anaishi kwenye giza na huko ana dunia yake mwenyewe. Hapa hapa nchini, nchi yote duniani ina watu wanaoishi kwenye mwanga na wanaoishi kwenye giza. Mara nyingi wanaoishi kwenye giza ndio wanakuwa na nguvu sana. Huwaga najiona najua mengi, lakini kumbe hakuna ninachokijua kuhusu nchi yangu. Wewe ni raia wa kawaida, hujui chochote kile kuhusu nchi yako. Na hicho sio kitu kibaya. Unachotakiwa kujua wewe ni namna gani utaweza kulipa bili zako tu. Lakini kwa mtu kama mimi ni tofauti kabisa. Tuishie hapo. Maneno hayo yalimfanya mwalimu yule akae kimya kwa sekunde chache, akili ikijaribu kutafakari ukubwa wa cheo na nafasi ya mwanamke huyu aliye mbele yake. Akahema kidogo, kisha akamwangalia tena kwa swali jingine lililokuwa limeshuka taratibu. Na ni kweli utaniacha hai? Mwalimu aliuliza huku akiwa anamkazia macho mwanamke huyo. Madam Leno akainua kichwa wakatizamana macho kwa macho. Ni kweli, lakini sharti utoke mbali sana jina Dazuli. Ujifiche usionekanike kirahisi mpaka pale rais wetu Dr. Mariam Msemembo atakapotoka madarakani. Akishatoka madarakani utakuwa huru kurudi Dazuli. Ila hata ukiwa huru utatakiwa kuwa makini, kwa sababu tayari rais atakuwa na watu wake wa kazi wengi sana ambao anaweza kuwatumia kukusababisha matatizo. Madam Leno alimjibu kwa utulivu. Mwalimu alionekana kufikiria kitu huku akiwa anapekecha mikono yake. Alihisi pumzi yake ikisuasua, moyo wake ukiwa unapiga kwa nguvu huku akiwa anajiuliza maswali mfululizo. Kwa nini nifanye hivyo na kwa nini nijifiche mbali na jina Dazul? Mwalimu akauliza swali hilo kwa sauti ya juu. Madam Leno akamsogelea taratibu, na sasa walikuwa wametengana kwa sentimita 15 tu. Kwa sababu rais hataki uendelee kuishi, kama ningefuata maagizo yake moja kwa moja usingelikuwa hai sasa hivi. Mimi nimekupa nafasi ya pili ya maisha. Nitaacha uondoke mbali ili asijue kwamba nilikuacha hai. Machoni pake wewe utakuwa umekwisha futwa, lakini kwangu nitakuwa nimekuhifadhi kwa siri. Dah, dunia imeenda mbali sana. Binadamu wamepoteza roho ya huruma. Hivi kweli yote niliyoyafanya na bado mtu hataki kuniacha hai? Dunia haina hicho ulicho nacho wewe. Kama bado moyo wako una huruma, niamini mimi, wewe ni binadamu bora kwenye kizazi hiki. Ukitoka hapa najua utakuwa umejua namna dunia jinsi ilivyo. Dah, se. Ana sura ya upole sana, huwezi kabisa kudhani kama anaweza kutoa amri mtu afe. Mwandishi Daktari Isala aliwahi kuandika kwenye moja kati ya vitabu vyake kuwa kitu kizuri chochote kile kinapooza kinakuwa kibaya sana, na wakati mwingine kinageuka na kuwa sumu. Harufu nzuri ya mayai yanapokaangwa ni tofauti kabisa na harufu yake binadamu anapokuwa amejamba baada ya kuyala. Hivyo hata wewe mwenyewe hapa duniani unatakiwa kutambua binadamu mwenye sura nzuri anapoamua kuwa na roho mbaya ni hatari kuliko binadamu mwenye sura ngumu anapokuwa ni adui wa maisha yako. Hilo neno zuri sana. Lakini mimi sina pesa za kunifanya niishi mbali na Dazul. Kazi yangu hainipi nafasi ya kuweka akiba. Kila ninachopata kinaishia tu kwenye mahitaji yangu ya kila siku. Unadhani nitawezaje kuishi mbali na banda langu la kufundishia? Mwalimu aliongea kinyonge sana, macho yake yakiwa na machozi tayari. Maumivu huwaga ni makali sana pale anayekuumiza ni mtu ambaye umewahi kumpa thamani kwenye maisha yako. Mwalimu Sebastian Manumbela alikuwa analionja joto la jiwe la mioyo migumu na roho mbaya za wanadamu. Nitakupa pesa zitakusaidia. Nenda ukaanze upya huko mbali utakakojificha. Usijali kuhusu kesho, angalia tu njia ya kuondoka leo na uwe salama huko unakokwenda.
Usiwahi kurudi Dazuli mpaka pale historia itakapobadilika. Ni mpaka utakapopata habari ya kwamba huyu mama sio rais. Ufanye hilo kwa ajili yangu na kwa ajili yako pia. Umenielewa? Madam Leno alimjibu mwalimu kama binadamu mwenye moyo wa kusaidia kweli. Ni kama shetani aliamua kuwa malaika kwa siku moja ya leo. Ni ngumu kuamini kama Madam Leno huyu aliye mbele ya mwalimu ndiye yule mwenye roho mbaya na ukatili ndani yake. Chumba kikabaki kimya kimya kizito kilichoshindana na pumzi zao wawili pekee. Mwalimu Sebastian alinyanyuka taratibu, macho yake yakiwa bado yamejaa hisia nzito sana. Akamsogelea Madam Leno akainamisha kichwa chake kwa ishara ya heshima na shukrani. Asante sana kwa moyo wako na huruma yako. Bila ningekuwa sifahamu kesho yangu iko wapi. Nitaenda mbali na sitorudi mpaka pale mambo yatakapokuwa yamekaa sawa. Asante sana madam. Mungu akupe kibali mbele ya macho yake kwa wema huu ulionitendea kiumbe wake dhaifu. Mwalimu aliongea kwa anashindwa kuzuia machozi yake. Madam Leno akamtazama kwa sekunde chache kisha akageuka na kuelekea mlangoni. Kabla hajatoka mwalimu alijikoza, kitendo kilichomfanya Madam Leno kugeuka. Naomba nikwambie kitu. Ukivaa magauni unapendeza sana. Unakuwa tofauti sana, sio mimi tu, hata dunia pia inatamani kushuhudia uzuri ulionao ukiwa uko ndani ya gauni kama hilo ulivaa leo. Kama Mwenyezi Mungu atatubariki siku nyingine ya kuonana, naomba uje ukiwa umevaa gauni kama leo. Mwalimu alitoa maneno mazuri na matamu kwa mwanamke huyo. Madam Leno alishtuka kidogo na mwili wake ukasisimka kusikia maneno kama hayo. Atabasamu tena kwa mara nyingine, tabasamu la mwanamke ambaye moyo wake umeguswa bila kutarajia. Bila kusema neno jingine, alifungua mlango na kutoka nje. Hatua zake zilipotea kwenye ukimya wa korido ndefu za ikulu. Mwalimu akabaki mwenyewe ndani ya chumba kile akishusha pumzi ndefu za tafakari. Aketi kitandani, macho yake yakitazama ukuta usiokuwa na kitu, lakini akili yake ikaanza kutengeneza ramani ya maisha mapya. Upande mwingine wa simulizi. Ndani ya makao makuu ya NIS, ukimya mzito ulikuwa umetanda kwenye korido ndefu zenye mwanga hafifu na balbu za bluu. Sakafu iliyong'alishwa kwa marumaru nyeusi ilirudisha taswira ya maafisa waliokuwa wakipita huku na kule, kila mmoja akiwa na haraka ya shughuli zake. Katika korido moja yenye utulivu wa kipekee, Kanali Mboga na Kegani walikutana uso kwa uso. Muda dakika nzima ukapita wakitazamana bila hata mmoja kupepesa macho. Hisia za uhasama wa kile kilichotokea siku iliyopita zikatanda kati yao. Kanali Mboga aliwageukia walinzi wake na kuwaambia waondoke, wawache yeye na Kegani. Walinzi sita waliokuwa wameongozana na DIG huyo waliondoka bila hata swali lolote lile. Kwenye korido hiyo wakabaki watu wawili walikitizamana kama madume ya ng'ombe yanayotaka kuanza kupigana. Una chochote cha kujitetea? Kanali Mboga alimuuliza Kegani huku akiwa anamtizama machoni. Kegani alitikisa kichwa kukataa kwa ishara bila hata jibu lolote lile. Asa kwa nini nifanyia vile wakati unajua dunia ni ndogo sana Kegani? Asikuwa na namna mkuu. Nilikuwa natimiza maagizo niliyopewa. Wala sikuwa na nia kukufanya upitie maumivu kama yale. Mimi ni kijana wako mti. Stop it Kegani, stop it. You need to stop it Kegani. Akamwonyesha kwamba tulia, tulia, unatakiwa utulie Kegani. Kanali Mboga aliongea akimkatisha Kegani ambaye alishaanza kujitetea. Kanali Mboga alishusha pumzi kwa nguvu, mabega yake yakicheza kwa msisimuko wa hasira aliyokuwa akizuia. Macho yake yalimwangalia Kegani kwa umakini. Kisha akapunguza sauti yake akasema kwa msisitizo, ulikuwa unatimiza maagizo, wakikwambia ule kinyesi chako utakula? Uhai una maana kubwa zaidi ya hicho ulichokisema. Hivyo nitakula bila kufikiria mara mbili. Unajua Kegani, unatakiwa kujua kwamba ni binadamu na mimi ni binadamu. Kwenye maisha haya naweza kuwa kama wao. Si umemwona Mr. Long? Alitoka hapa kwenye kiti nilichopo mimi na amekwenda kuwa mwamba ambao leo hii tunaweza kuungana na tusiuangushe. Hivyo ukipewa kazi kama ile siku nyingine, tafuta namna nzuri ya kuweza kujitetea. Anisamee sana mkuu. Hayo yamepita Kegani. Hivi sasa tunahitajika kuangalia mbele. Tukae chini tupange namna ya kupata kikosi madhubuti cha kumkamata Mr. Long. Nimepewa masaa 72 tu. Baada ya hapo sijui nini ambacho kitatokea. Msaada wako ni muhimu sana kwangu. Na kutegemea wewe kwenye masaa 72 yajayo. Kanali Mboga aliongea huku akiwa anatizama huku na huku, bado alikuwa wawili tu kwenye korido. Kegani akamsogelea karibu zaidi Kanali Mboga na kumnong'oneza kitu ambacho kilimshtua sana. Unasema kweli? Je, tunaweza kwenda ofisini kwako nikakuonyesha kwa video? Ndio, tunaweza kwenda. Kanali Mboga aliongea huku akanyosha mkono kuonesha lift ilipo. Kwa hatua ndefu ndefu alisogea mpaka ilipo lift, akaingia kwenye lift ikawapeleka mpaka ghorofa ya 5 kwenye ofisi ya DGIS. Waliingia kwenye ofisi ya kiongozi huyo na Kegani alitoa simu yake na kumuonesha video Kanali Mboga ambaye hakuamini alichokuwa anakiona. Ni video iliyorekodiwa na kamera ya ulinzi ya nyumbani kwa Kegani. Ilimuonesha Mr. Long akiwa na vijana wake wakiwa wamemzunguka Kegani. Usijisumbue na Mr. Long, mimi tayari nimemweka kwenye mtego.
Yeye na kundi lake lote watanaswa hivi karibuni na huo utakuwa ni mwisho wa maisha yao. Kegani aliongea hivyo kwa kujiamini na kumshangaza Kanali Mboga. Kwa kanali hilo lilikuwa ni jambo la muhimu sana kwake kwenye maisha yake. Alitamani sana kujua Kegani anaweza kuwa na karata ya siri kubwa zaidi kuliko aliyowahi kuzania. Mtego gani? Kanali Mboga aliuliza kwa kanachekesha. Kegani akamtazama kiongozi wake huyo kisha naye akacheka. Unahisi naweza kukuambia kirahisi namna hiyo? Anisikilize, tunaweza kuwa wanufaika mimi na wewe. Niambie karata yako ni ipi na mimi nitakuonesha karata yangu. Ya kwangu nimeshaicheza na Mr. Long tayari ameshaingia mtegoni. Baada ya masaa 24 kutoka sasa hivi mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu 7 wanaoongoza kundi list. Nitakuwa mkubwa kuliko wewe na wengine wote ambao wamewahi kunitazama mimi kama takataka kwenye maisha. Kegani alimaliza kwa kicheko kisha kama ametoka kwenye ofisi ya DGIS akimwacha na mtizama tu. Kanali Mboga alihisi alikosea kumfokea Kegani hapo kabla. Kegani alijinasibu kuwa na mtego ambao utamnasa Mr. Long na itakuwa ni tiketi yake ya kumketisha na viongozi wakuu wa kundi la Resche. Je, Kegani ana mtego gani ambao anajiaminisha unatosha kumnasa Mr. Long? Shusha pressure. Burudani inaendelea na hapa tupo katika sehemu ya 14 ya msimu wa pili. Baada ya Kegani kutoka kwenye ofisi ya DGIS, Kanali Mboga alimuita kijana anayeitwa Dachau. Dachau ni kiongozi mkuu wa idara ya mawasiliano na teknolojia ndani ya Blue Lock. Haraka sana Dachau alifika kwenye ofisi ya DGIS na kusikiliza wito wa kiongozi huyo. Kegani muda si mrefu ataondoka, hakikisha kwamba tunaona ni wapi anakoelekea. Kanali Mboga alimwambia kijana huyo bila kugeuka kumtizama Dachau. Aliitikia amri hiyo na kutoka. Alirudi kwenye ofisi yake na cha kwanza ilikuwa ni kuliweka gari la Kegani kwenye ramani ya picha. Baada ya hapo aliingiza namba maalum ya Kegani ili ionekanike kwenye mfumo ni wapi anaenda. Kisha alitoka kwenye kiti chake kizunguka taratibu. Alisubiri kumuona senior huyo ni wapi anaenda. Kwenye korido ndefu za makao makuu ya NIS zilikuwa ziko kimya, taa za mwanga wa bluu na mweupe zilimulika kila kona hata wakati wa mchana. Kegan aliingia kwenye ofisi yake akafungua drawer ndogo aliyokuwa anahifadhia vitu vya siri na kuchukua kadi yake maalum. Kadi hiyo haikumpa ruksa tu ya kufungua milango mingi ndani ya Blue Lock, pia ilikuwa ni tiketi iliyokuwa inamruhusu kuingia kwenye ghala dogo la silaha lililokuwa limefichwa ndani ya jengo hilo. Alishika kadi hiyo kwa muda, akavuta pumzi ndefu kisha aliiweka mfukoni. Alifunga drawer yake kisha hatua kwa hatua akashuka kwenye korido zenye mwanga mdogo kuelekea liliko ghala. Walinzi waliokuwa zamu kwenye eneo hilo nyeti walimtizama kwa macho makali, lakini mara alipoinua tu kadi hiyo mbele yao, sura zao zilibadilika. Walipokea kadi hiyo na wakaimulika kisha wakamruhusu kupita kuingia ndani. Kijana akaingia ndani ya ghala la silaha, akasogea mezani kwa wasimamizi wa eneo hilo ambao ni mabinti wawili mapacha wanaofanana sana. Mapacha hao ambao wanaitwa majina ya kazi Ubwa Federico na Abwa Federico ndio watu wawili wenye alama za vidole zinazoweza kufungua makabati ya silaha zilizoko ndani ya ghala hilo. Nataka Hakla na Kochi MP5, Glock 19 na Dragunov SVD kwa matumizi ya masaa 72 ni ndani ya kilomita 300 kutoka hapa tulipo. Kegani aliwaambia mabinti hao ambao waliinuka kwenye viti vyao na kufuata silaha hizo. Walishuka na ghala, hawakupoteza muda. Wahusika wa ghala hawakupoteza muda, walifungua kabati la chuma wakachukua bunduki hizo tatu ambazo kila moja ilikuwa na kazi yake. MP5 bunduki ndogo ya mashambulizi ya karibu yenye kasi kwenye matumizi yake kutokana na kuwa na mfumo wa automatic. Glock 19 bastola yenye matumizi rahisi na haraka, na Dragunov ni mlinzi wa mbali. Risasi moja yenye nguvu ya kutoa roho ya mtu moja kwa moja. Silaha hizo ziliwasilishwa mbele yake na kwa heshima ya kipekee Kegani akazipokea kimya kimya, macho yake yalikuwa makini kuzikagua kama ziko sawa. Baada ya ukaguzi wa macho, aliweka kila moja kwa umakini ndani ya begi lake jeusi, alihakikisha zipu imefungwa vyema. Bila kuzungumza zaidi, akatoka nje ya ghala hilo na akiwa na begi lenye silaha. Alipofika kwenye eneo la maegesho, akaliweka begi hilo pembeni ya kiti cha dereva, akakaa kwa sekunde chache akitazama mbele. Kisha aliwasha gari na alianza kuondoka polepole. Hakutazama nyuma hata mara moja, akaendesha akijua fika anakoelekea ni siri ambayo hakuna mwingine ndani ya makao makuu ya NIS aliyejua isipokuwa yeye pekee. Kegani akaendelea kuendesha gari lake kwa mwendo wa wastani, macho yake yakifuatia barabara ndefu iliyokuwa imenyooka kuelekea mashariki. Kadri alivyozidi kuondoka katikati ya mji, taa za barabarani zilikuwa zinapungua, miluzi ya upepo wa usiku ilikuwa Inasikia kwa sauti kuu na mazingira yakawa ni ya utulivu wa kutisha. Baada ya mwendo wa zaidi ya saa 2, mandhari yalibadilika. Giza la nje ya jiji lilikuwa limeanza kuonekanika mbele yake, na hapo ndipo alipofika kwenye lango la mashariki la msitu wa Kilindo, sehemu ambayo ilikuwa na barabara kubwa ya vumbi ambayo ni njia pekee inayoingia ndani ya msitu huo. Mbele yake kulikuwa na magari mawili yakiwa yamepaki kando ya barabara. Kando ya magari hayo, vijana watano wa kiume walisimama wakizungumza kwa sauti ya chini. Kwa mazungumzo yao yalivyo, ilionekanika ni watu wanaojuana. Mapigo ya moyo ya Kegan yakadunda kwa nguvu kila alipokuwa anafikiria amekuja kuungana na watu hao. Alipunguza mwendo wa gari akasimamisha gari lake mita chache kutoka walipo. Alishika begi la silaha kisha akafungua mlango na kushuka kwa utulivu wa mtu aliyekuwa na uhakika na alichokuwa anakuja kukifanya. Aliwasogelea vijana hao wakanyamaza na kumtizama kwa makini. Dakika chache za ukimya zikatawala kabla kijana mmoja kusogea karibu na kutoa mkono ishara ya salamu. Karibu mkuu, tupo tayari kwa kazi. Kijana huyo aliongea huku akiwa anapeana mkono na Kegan. Chini kidogo ya kiganja chake kulionekanika tattoo yenye jina la SJ 3. Kegan alitazama kwa zamu vijana hao. Walikuwa na miili yao imejazia japo sio ya kumzidi sana. Kwa macho wote walionyesha wapo tayari kwa kazi ambayo imemleta Kegan ndani ya msitu huo. Bila kupoteza muda wakafungua milango ya magari yao. Kegan akaingia kwenye gari mojawapo na gari lake liliendeshwa na kijana mwingine. Magari yao matatu yaliingia ndani zaidi ya msitu wa Kilindo tayari kwa kazi maalumu aliyokuja nayo Kegan. Basi bwana, turudi kwa Mwalimu Sebastian Manumbela. Alikuwa bado amezama kwenye dimbwi la mawazo, aliwaza maisha yake mapya nje ya jiji la Dazuli yatakuwaje. Alishazoea maisha yake ya kutoka ghetto kwenda mtaa wa majengo 9 kufundisha. Alishazoea pesa zake za kuchangisha kila mwisho wa kipindi, utani mwingi na wanafunzi na maisha fulani hivi ya kawaida sana ya kitaa. Aliwaza kwenda mbali na mazingira aliyoyazoea. Ilikuwa ni ngumu sana, lakini ni afadhali kuliko kupoteza maisha. Kama kweli ataniacha hai, basi kitu cha kwanza nikitoka hapa ni kukimbilia nchini Tanzania. Mwalimu huyo aliongea mwenyewe, mawazo yake yakasafiri mbali sana, yakapenya mipaka ya Dazuli hadi kwenye moja kati ya nchi kubwa za Afrika Mashariki. Akajiona akivuka mto mkubwa na kufikia mkoa wa Ruvuma. Mji wa Songea ukamjia akilini, mji wenye pilikapilika za watu, harufu ya kahawa na mazao mengine ya shambani, sauti za vijana wakicheza mpira kwenye viwanja vya vumbi na upepo wa milima ya Mbinga ukigusa uso wake. Huko ndiko nitaweza kuishi kwa miaka hii miwili iliyosalia, mbali na macho ya rais, mbali na midomo ya adui huyu mbaya. Huko nitakuwa mbali na nyumbani, lakini angalau nitakuwa hai. Mwanaume aliongea mwenyewe kwa kuwa anatengeneza ndoto ya maisha mapya Songea, ndoto ambayo angepambana nayo hivyo hivyo bila kujali ni changamoto hiyo. Saa 10 usiku ukimya mzito ulitawala ndani ya chumba cha Mwalimu Sebastian. Usingizi ukamlemea mwalimu baada ya mawazo marefu ya kupanga kuhusu mustakabali wake wa maisha. Mlango ukafunguliwa taratibu bila kelele, wakaingia wanaume wanne, wote wakiwa na miili mikubwa na sura zilizokunjamana. Mikononi mwao alibeba mfuko mzito wa rangi nyeusi, mfuko wa kubebea maiti. Kwa ustadi wa kijeshi, mmoja akainama na kushika miguu ya mwalimu na kuikamata kwa nguvu. Wengine wawili wakashika mikono yake kwa nguvu wakamkunja juu ya kitanda ili asiweze kutingishika hata kidogo, na mwisho akatoa kitambaa cheusi akakishikilia kwa nguvu kwenye mdomo na pua ya mwalimu. Mwalimu alishtuka, macho yakafunguka ghafla kwa hofu isiyoelezeka. Akajaribu kuhema akitaka kujaribu kupiga kelele, lakini alizibwa mdomo kwa nguvu sana. Miguu yake ikatikisika, lakini aliyekuwa ameishika alikuwa na nguvu zaidi. Taratibu pumzi ikaanza kumtoka, mwili wake ukalegea, kisha akatulia kimya. Kwa wepesi na utaratibu wa kikundi kilichozoea kazi chafu, walimuingiza ndani ya mfuko mweusi na kufunga zibu hadi juu. Wakaubeba mwili wa mwalimu, wakatoka naye kimya kimya kwenye korido ndefu zilizojaa giza. Hakuwa na mlinzi hata mmoja. Njia ile ilionekanika kuwa imeandaliwa mahususi kwa ajili ya mpango huo tu. Miguu yao iligonga taratibu na sakafu yenye barafu. Sauti ndogo na nyeo ilisindikiza safari yao ya ukimya kimya. Walipofika bustani kwenye upande wa nyuma kabisa wa bustani hiyo, walifika kwenye mlango wa siri, wakafungua kwa haraka kisha wakatoka nje. Nje magari mawili meusi yenye vioo vilivyotiwa giza yalikuwa yamepaki. Bila kupoteza muda wakafungua mlango wa nyuma wa gari moja na kumtumbukiza mwalimu aliyefungwa kwenye mfuko. Magari yakawasha taa ghafla, kisha kwa mwendo wa taratibu yakaanza kuondoka. Yalienda sambamba na dakika 10 mfululizo, yakapita barabara za vichoro visivyokuwa na watu, lakini walipofika kwenye njia panda kubwa wakagawanyika. Gari moja ikakata kulia, jingine likakata kushoto, kila moja likienda upande wake. Safari ya Mwalimu Sebastian kuelekea hatima Isiyojulikana ikaanza. Gari lilikuwa limechukua njia ya kushoto, lilishika barabara ya kuelekea Pazuli kwa mwendo wa haraka sana. Uskuru ulikuwa mzito, barabara ilikuwa nyeupe, magari yalipita moja kwa moja. Baada ya kusonga mbele kwa zaidi ya kilomita 40, gari hilo likasimama kando ya barabara isiyotumika sana. Dereva akazima taa, giza likazidi kuwa zito. Mlango wa mbele ukafunga taratibu, akashuka mwanamke aliyevaa sare za kijeshi zenye rangi ya mchanganyiko wa mabaka meupe na meusi. Kofia yake ilikuwa imeshushwa sana mpaka inakaribia kufunika macho yake na barakoa ya kijeshi ikiuziba uso wake wote. Ilikuwa wazi alikuwa akijificha asitambulike. Kwa mwendo wa kujiamini alizunguka nyuma ya gari akashika kwa nguvu mfuko mzito wa maiti uliokuwa na mwili wa Mwalimu Sebastian ndani yake. Akiwa na nguvu za mazoezi ya kijeshi alibeba begani bila kusita. Alisogea mbele ambapo lori kubwa lilikuwa limepaki kimya likisubiri ujio wa mtu huyo. Kontena la nyuma lilikuwa wazi. Bila kuchelewa mwanamke huyo akautupa mfuko huo ndani ya kontena kwa nguvu. Sauti ya mzigo mzito ukigonga sakafu ya chuma ikasikika. Dakika moja ikapita kupisha sauti hiyo, kisha alipanda ndani ya kontena. Mikono yake ikacheza haraka sana kufungua zipu ya mfuko mweusi. Akaufungua mpaka mwisho. Uso wa mwalimu kaonekanika akiwa hana fahamu. Mwanamke akatoa kitambaa cheupe chenye harufu kali akamwekea puani mdomoni mwalimu huyo. Baada ya kuhakikisha kwamba amefanya hilo kwa usahihi, akashuka haraka haraka nje ya kontena. Dereva gari hilo, kijana mwenye mwili imara, akaja mbio mbio na kufunga kontena kwa nguvu, kisha akapiga saluti nzito mbele ya mwanamke huyo, saluti iliyokuwa na heshima ya kijeshi. Mwanamke huyo akamjibu kwa ishara ndogo ya mkono, kisha alirudi nyuma na kusimama akitazama lori hilo. Dereva akarudi ndani ya gari akawasha na kuondoka taratibu akipotelea tena gizani kuelekea upande wa Pazuli. Kimya kikabaki kwenye eneo hilo likimwacha kamanda huyo akiwa amesimama peke yake. Alishusha pumzi ndefu, mikono ikimtetemeka, alivua barakoa yake kisha akavua kofia. Uso wake ulionekanika wazi ni Madam Leno. Macho yake yalijaa ukungu wa majonzi, machozi yakaanza kumtoka bila kujizuia. Aliushika uso wake kwa viganja vyote viwili, sauti ndogo ya kilio cha kuikasikika kutoka hapo alipokuwa amesimama. Hali hiyo ilimpata mwanamke aliyegeuka kati ya uaminifu wa kazi na huruma ya moyo wake. Alikuwa na maumivu makali sana moyoni kwa kile alichokifanya siku hiyo. Alilia kwa uchungu mpaka akapiga magoti akainama chini. Alipiga piga ardhi akiendelea kulia. Kilio cha Madam Leno kilitukumbusha kuwa sio watu dhaifu pekee ndio huwaga wanalia na kutokwa na machozi. Hata watu imara na wenye mioyo iliyokuwa na ujasiri na wao pia huwaga wanalia tena sana tu. Madam Leno ila leo lilimuuma sana, alishindwa kuzuia machozi yake. Upande mwingine wa simulizi yetu tunakwenda ndani ya jela Lagos. Brigita na Jacqueline Musa walionekanika wakitembea kwa utulivu. Urafiki ulikuwa umeota mizizi sasa. Wakiwa chuoni walikuwa wako bega kwa bega darasani na hata nje ya masomo pia wakaonekanika kuwa kama marafiki wa miaka mingi. Siku hiyo walichagua kutembea makumbusho ya kihistoria ya Lagos. Waliamua kutembelea huko majengo ya mawe yaliyokuwa yamesimama kwa haiba ya kale, ya madirisha marefu yaliyopambwa kwa mbao, yalionekanika kama ushahidi wa maisha ya karne zilizopita. Ndani ya makumbusho, ukimya uliotamalaki ulivunjwa na kelele za viatu vya wageni wachache waliokuwa wakitembea kwenda huku na kule. Haikuwa siku yenye watu wengi, ilikuwa ni Jumatano, hivyo ukumbi wa makumbusho ulikuwa na utulivu wa kuvutia. Wakiwa pamoja walipita ukuta uliokuwa umejaa picha za mashujaa wa zamani wa Kiafrika. Waliopiga picha walicheka taratibu wakiheshimu ukimya uliokuwepo pale. Mara nyingine Brigita alikuwa amemshika Jacqueline mkono akimvuta karibu zaidi pale macho yao yalipokuwa yamekutana na sanamu kubwa la shujaa mmoja wa kale aliyekuwa amesimama akishikilia upanga. Walipomaliza kuzunguka kwa saa 4 wakatoka wakapishana na mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama mlangoni. Walitembea taratibu kuelekea sehemu ya maegesho. Brigita akasimama ghafla baada ya simu yake kuingiza ujumbe. Alishika simu yake akajibu ujumbe mfupi ambao ulikuwa umeingia. Kidogo alichelewa kunyanyua macho yake kutokana na kuandika ujumbe mrefu. Alipoinua macho yake moyo wake ukapiga pa, Jacqueline hakuonekana. Akiwa na hofu, Brigita akapiga hatua chache mbele huku akiwa anaangaza pande zote, akatazama nyuma ya miti, karibu na nguzo na za taa, hata maeneo ya viti vya kupumzikia vilivyokuwa mbele ya jengo hilo, lakini hakumuona. Jacqueline! Jackie! Brigita aliita kwa sauti ndogo yenye wasiwasi akijaribu kutokuonekanika na aibu mbele za watu wachache ambao walikuwa wakipita karibu yake. Kimya ikaendelea kumchanganya Brigita. Hakujua rafiki yake huyo ameenda wapi ndani ya muda mfupi aliosimama kujibu ujumbe. Haraka alitoka nje, macho yake yakipekua kila kona ya barabara ndogo ambayo ilikuwa imezunguka eneo la makumbusho.
Shauku na hofu vilimvaa kwa pamoja. Mkono wake ukashika simu kwa nguvu akampigia. Simu iliita sana, ikaita tena na tena bila hata kukatwa wala hata kupokelewa. Moyo wake ukajaa hofu. Rafiki yake alikuwa ametoweka ghafla akiwa amesimama hatua chache toka alipokuwa yeye. Je, ni wakina nani wamembeba binti huyo ndani ya dakika 2 tu na kupotea naye? Lakini vipi Kegan kule alikwenda katika msitu wa Kilindo? Je, anakwenda kumwinda Mr. Long au ni vipi? Alisema kwamba anakwenda kumkamata Mr. Long pamoja na kikosi chake chote, lakini sisi tunajua kama Mr. Long ameenda peke yake kule ndani ya msitu na kikosi chake amekiacha katika msitu ule wa Tavasa iliko kambi yake ya siri sana. Au sio bana? Je, mwalimu wetu Sebastian Manumbela amepakiwa kwenye lori kubwa, ametakiwa kuondoka na kwenda mbali sana. Huku nyuma Madam Leno analia kwa uchungu sana. Huyu ni ex namba 6 tu msikilizaji. Je, Madam Leno atafanya hivyo kwa ma-ex wote waliobakia mpaka kufikia 18? Maana tunajua ex wa 19 ni Mr. Long na tunajua kwamba hapo mziku na kwenda kuwaka wa kukata na mundo wa kukata na shoka. Hayo na mengine mengi, basi usikose kuwa nami katika ya msimu wa pili ex namba 19. Tuendelee kusonga mbele na kupata majawabu ya kila swali linalotujia njiani. Mimi director Owen Mtunzi ni George Daktari SR. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata msimu wa pili. Mpaka sehemu hiyo, bye bye.